Uniamini?
Nimepotea.
Nimewapeleka.
Did you trust me now?
Si nimewapeleka kwa hapo, si kwa gavana.
Do you trust me? Kipindi.
Ndio hiyo.
Hapo si kwa gavana. Hapo si kwa gavana. Hapo si kwa gavana. Hapo si kwa gavana. Hata mumesikia Baola akiniambia Mike umefika nyumbani kwa mzee.
Dunga unuse, dunga unuse.
Si mumemsikia Baola mwenyewe?
Dunga unuse.
Si mumemsikia Baola kama umefika kwa mzee umekuta hakuna
Baola mpigie. Baola amejua uko live unamsengenya hapo, tumepigia Baola. Baola hata niko na recording yake akisema wewe unaongea kama nani wewe mwanamke mjinga, unaongea kama nani?
Hapo si kwa gavana. Hapo si kwa gavana. Gilo, hapo si kwa gavana.
Ni kwako kumanyoko.
Gilo, hapo si kwa gavana.
Ni kwako. Ni kwako.
Hapo si kwa gavana. Mimi nimetuma je nikusaidie, na kama Lady Jacqueline unanituma ni rescue mtu alafu unakuja unazungumza, that's not fair.
Ni kwako. Ni kwako.
Mimi nimeenda
Unanisaidia kama nani? Unanisaidia kama nani?
Muulize kama wewe Gile na usiniletee bwana. Wewe pia tuma polisi kwangu kama mnajiamini. Tuma polisi kwangu kama unajiamini.
Unanisaidia kama nani? We ni mama yangu.
Kama hiyo ulaya.
Bwana yangu atanisaidia na sister yangu atanisaidia.
Tuma polisi.
Wewe unaingilia Nani unaingilia ya familia wapi?
Tuma polisi kwangu. Mimi si hapo ni BNB. Hiyo ni BNB.
Ndio huyu mrembo. Ona hiyo sura Ona
Kiki wewe nimekutetea hakuna
Hiyo ni BNB.
malkia jamani.
Hiyo ni BNB.
Wewe nyamaza.
Hiyo ni BNB.
BNB ya kumanyoko yako.
Sikiza, mimi ona, wewe ni umbwa sana. Wewe sikiza, kama mimi naishi chokora kama wewe.
Umbwa nani?
Do you think that I'm chokora kama wewe?
Wewe uko hapo tuko raha.
Do you think that naishi chokora kama wewe? Just look my life.
Sema unataka bwana wenyewe.
Wewe ni umbwa. Do you think that I'm like you? Do you think that I'm renting and
Kila
Unataka bwana wenyewe, kazi ni kutombo ukiachwa. Unadhani hatujui story yako? Sasa
I'm married.
Married, married na unapigana na bibi ya wenyewe.
I'm married.
Wivu.
Nimepigana na gani? We Gilo, wewe Gilo, nilikuja kwa wema, sina haja na wema wako.
Wewe usiniletee wewe. Wewe usiniletee wewe. Wewe usiniletee wewe. Wewe unanitetea kama nani?
Gilo, tuma polisi.
Kurambe.
I'm dare you.
Masongo acha Kikurambe nilikwambia na Kikamba.
I'm daring you, wewe na huyo na kudea.
Zoea wachawi, enda
Nilikuambia na Kikamba ukakataa.
I'm daring you.
ujiroge vile unaroga watu.
Nilikuwa nishapigiwa simu mimi.
Nimezoea wachawi.
I'm daring you.
Wewe
Hiyo ni BNB.
unakaa mchawi hata kukuangalia.
Oh, BNB.
Unakaa mchawi.
BNB. Huyu ni msichana kutoka Tana River. Huyu ni msichana kutoka Tana River na ako hapo kwa BNB za governor.
Unakaa
Hiyo ni BNB. Wacha urongo umbwa.
Unajua BNB za kama tunakaa eti.
BNB.
Unajua BNB.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa hiyo nyumba ufike Nairobi.
Leo wote julikane wazi. Sikia, mmekuwa mkiblame Captain Samir, mnasema ati Captain Samir ni mwongo, sijui akomboka. Leo wakati hawakuwa na Gilo, wakati Gilo alikuwa amebeba kisu anataka kujidunga, ameenda kwa balcony anataka kujirusha wa si mlimfanyia kwani ni ilikuwa mboka, alafu ndakakuja wakamute nini Mike akamwambia akawaambia ati ilikuwa family issues, ati ilikuwa tu ni mboka.
Imagine, imagine watu wako hapa TikTok wako na maneno.
Hakuna kitu ati Captain Samir anapiga mboka, ati ni family issue.
Ati Amal ameshikwa. Amal ameshikwa na nani?
Hakuna kitu cha family issue. Kiki unajiita I will humble you free Gilo.
We Miss Cindy, nani ameshika Amal?
Eh?
Amal ameshikiwa wapi na
Ati Amala
Wanasema Amali
ameshikwa lini?
ameshikwa.
ameshikwa hapa kwa comment section.
Naona comment section anasema Amal ameshikwa, Amal ameshikwa.
Amali
Kwani wametoa hiyo comment section, mmetutangulia kwa maripoti.
Nimemwona wapi? Ameshikwa wapi?
Ambia akuja atushika hata sisi.
Mbona ameshikwa?
Ameshikiwa wapi? Amal is not safe. That's the reason nilikuwa nasema go to the
She will be safe.
Guys, nimejaribu kuongea na yeye, ameniambia let me do what nifanye chenye nataka kufanya.
police station first.
Hivyo ndio ameniambia.
Kiki anakuambia hivyo.
Nani amesema?
Ameniambia nifanye chenye nataka kufanya. Sasa nataka kugeuzia Kiki aseme eti Giro ameshikwa hapa kwa sababu eti alikuwa anatembea na kisu kwa compound, eti alikuwa anataka kudunga watu. Giro mgani?
Unaona sasa?
Eti Giro alikuwa anatembea na kisu kwa compound anataka kudunga mtu.
Si, sikia hata Samir listen. Hata Gilo alikuwa mwenyewe akiongea juu ya vile Kiki anamtishia hivi na hivi na hivi na hivi ajidunge kisu.
Ndio amerekodi hapa uzuri, uzuri imerekodiwa hapa.
Wamerekodi zimepostiwa. Ni nini? Hakuna evidence hapa, hawezi peana evidence.
Uzuri imerekodiwa hapa na mimi nimerekodi kila kitu.
Evidence iko tu hapa.
Evidence iko hapa eti Giro sasa eti mahali wanaishi eti kuna sheria.
Watu wenye mtaka kujua nini ilikuwa inaendelea, enda hata kwa TikTok trend amepost.
Enda muangalie eti
Wamepost
Aya hii aya Samiri.
Giro amekuwa mwendawazimu anatembea.
Samiri, hii kitu iko TikTok trend vile Shira maaskari wawili wameingia soja hao watchman na wameingia na mafimbo. Nani haoni sasa?
Eh.
Nani hakuona hapo?
Nani?
Eti sasa eti wanasema eti na Giro akasema eti anadunga mtu amesema
Nani hakuona? Mimi hata watu
Nani ako na
eti
wakaanza
namba
ajidunge.
kureact.
ya Amal ya simu?
Eh? Sasa
Atuambie what is
Ni
ndio
happening.
hakuona
inaanza
Nani ako na
hao
kugeuzwa.
namba ya Mali?
mawatchman wawili wakiingia?
Ndio inaanza kugeuzwa eti, eh? Ndio inaanza kugeuzwa.
Nani hakuona mawatchman wawili wakiingia kuambia Giro fungua mlango?
Inaanza kugeuzwa.
Nani hakuona wanaume wawili?
Tumeona hapa na tutakaa hapa. Tutakaa hapa until Giro is free. Kiki, wewe mshike venye umemshika hivyo, lakini tutapata usaidizi, tutapata gavana mwenye
Na si hata kwa hiyo nyumba yao wako na CCTV.
Hata kwa hiyo inches CCTV
ni mkubwa kukuliko wewe.
Baba,
itafutwa.
Eh, kuna
hata sio
The good
CCTV.
CCTV, sisi ni
thing
Tutapata gavana mwenye ni mkubwa kuliko huyo gavana wako.
CCTV. Giro, hebu kidogo
Sasa wewe umetoa wapi CCTV na Gilo alikuwa live? Gilo alikuwa live akituonyesha mpaka kwenye amekaa hivi mpaka
Giro alikuwa rais, tumemwona wanaume wawili wakiingia soja wako na mafimbo. Halo.
Amekuwa hapa live vizuri sana, tumemuona vizuri sana.
CCTV iko TikTok saa hii.
Alikuwa hapa. Wanaume wawili wameingia wako na fimbo, na haifai mwanamke aendewe na wanaume wawili kuambiwa fungua. Hiyo sio right. Tumeona hapo, tumeona wanaume wawili wakiingia soja wakimwambia fungua. Na mwanamke inafaa mwanamke mwingine amtoe kwa nyumba, sio wanaume wawili.
Amal
Kwani unafikiria watu ni wajinga?
Amal ameshikwa.
Tumeona vizuri sana.
Tutamtetea hata huyo Amal.
kubali
Kwani mbona
Tumeona Giro.
Hata huyo Amal tutamtetea, hata
wanasema Amali ameshikwa?
No, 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 no.
tutamtetea.
Aya Mora, tumeona Giro akiambiwa na wanaume wawili watchman, fungua mlango, tukiona na macho hivi.
Iko kila mahali kwa TikTok, kwa social media.
Sasa hiyo ni nini?
Giro must be free.
Si tumeona?
Mimi niko hapo kwa Giro must be free, guys.
Niambie.
So kama girl child, fight for your girl child.
Niko kwa nyumba, niko live kwa TikTok.
Sisi ni mademu, lazima tu fight for Giro. Giro must be free.
Kuulize, hebu nikuulize, hata ikiwa ni polisi, si mwanamke anaendewa na mwanamke mwenzake?
Hatuwezi enda. Hatuwezi enda.
Kwa nini wanaume wawili waendee Giro kwa nyumba, wanaume wawili sote?
Oh,
Kuna mtu anataka Wanja,
sawa. Wacha nitaongea na wewe kutoka live.
Ama mnafikiria watu ni wajinga, hatuoni kenye kinaendelea?
say something. Wanja, Wanja, say something.
Free Gilo.
Hebu kila mtu atetee Gilo. Wanja, hebu ongea, hujaongea. DJ Naf hujaongea. Say something. Melody hujaongea, uko hapo umenyamaza.
Kurusha chini.
Mimi nasema Glo must
Nawaambia hao watutumia hao mapolisi hapa nano, tuko hapa, watuma hao mapolisi.
Tutawashusha chini kama
Lakini Giro achiliwe.
haya.
Yeah, Glo must be free. Glo aachiliwe.
Let me try to get the contact of Nyali.
Lakini
Contact iko hapa chini, sisi hatutisiwi. Sisi tukianza kupiga nduru hapa mtashangaa.
wacha niambie amtume iko.
Si,
Na huyu msichana ako wapi? Huyu Giro kwa nini haezi jitoa aenda hata yeye polisi aseme kama niko na deni yako tuandikiane, mimi
ako
Sasa
nitoke.
hostage.
atajitoa aje? Sasa
Ako hostage,
Na
atajitoa aje na ameshikwa?
hawezi.
Si amefungiwa, hawezi jitoa.
sasa Giro amefungiwa kwa nyumba, hata kufungua, hawezi toka nje.
Eh, hawezi jitoa.
Asiapige nduru.
Sasa napiga nduru na
Hawezi.
Nini ile amekuwa akipiga TikTok live tukiwa tumeona.
Amesimamiwa.
Sila alipiga nduru, alikuwa analia hadi alikuwa anasema
na
Eh.
jifunge.
Eh, alafu
Kwani tungejulia wapi?
Hata vile amekuja live saa hii, macho yake inaonyesha alikuwa analia.
sheria mimi sijaiona wanaume wanakuchukua kwa nyumba.
Kama umejiachilia, umeamua sasa ukanyumba
Hebu game changer.
Fanya aje?
Game changer, hebu nipandishe game changer. Hebu nipandishe game changer.
Upandishe moral.
Game changer.
Haki nini inaendelea jamani?
Hatutakubali mtoto wenyewe apitie stress.
Guys, Giro must be free.
No, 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 no.
Pigia Citizen TV simu, pigia kila radio station, tell them ameshikwa
Never.
Captain, sauti yako iko
na kwa governor
Gilo must
mbali.
anaitwa Godana.
be free.
Ako kwa governor anaitwa Godana na bibi yake, sijui ni bibi yake kama ni girlfriend wake anaitwa Kiki ndio amemshika.
Anasikia like tunasikia.
Pigia Citizen TV, pigia kila TV station yoyote. This is a case of kidnapping. This is a case of kidnapping. Giro is my wife. I have a right as the husband to inquire into this. Yeah? My wife nimemlipia ndege, tumeongea na yeye, alikuwa anafaa kurudi Nairobi, hataki kurudi Nairobi. Hataki kurudi Nairobi. Ameshikwa na nguvu, tukiona hapa mbele ya watu amebeba bags, akarudishwa kwa nyumba. Sasa ameshikiliwa kwa nyumba, anaambiwa sijui afanye hivi, fanya hivi.
Amir, si ati Gilo hataki kurudi. Gilo anazuiliwa, hawezi rudi Nairobi.
Anazuiliwa kwa
Amezuiliwa, amefungiwa hadi gate.
Against her wish.
Yeah? Amezuiliwa kwa nguvu, sijui nilipe pesa ndiye atoka hapo.
Kwa nguvu.
Guys, if you have, pigia Citizen TV, pigia kila mtu wa taarifa, kila mtu, hii taarifa iende kila mahali. Na ameshikiliwa na demu mwenye anasema yeye ni demu wa governor Godana wa Tana River, yeye ndiye amemshikilia huko. Yeye ndiye amemshikilia huko na amemshikilia kwa nguvu. Amemshikilia kwa nguvu. Hiyo bibi ya governor mwenye anajiita bibi ya governor ndiye amemshikilia kwa nguvu.
Mtu hapa influencer tuma request.
Na tuende hivyo, we have to free Giro.
Okay.
We have to free Giro, guys.
Nimekuona.
We have to free Gilo no matter what it takes. Kiki, she kidnap my wife.
Free Gilo, Kiki, free Gilo.
Yeah, free Gilo, free Gilo.
She's not your wife, she's not your property. Ni property ya Samir. Mbele ya Mwenyezi Mungu hata kwa altari.
Anatishiwa.
Na mtu anaweza aje
Alikuwa anasema ati Samir hajagrow na yeye. Sasa hata akigrow na yeye asigrow na yeye. Yeye ndiye amegrow.
Guys, mambo.
Si bibi ya Samir.
Poa.
Mkamburi, mambo.
Jaribu kupiga piga like catch attention ya neighbors.
Poa sana mtu hapa, mtu hapa finest influencer.
Yes, niambieni sababu saizi nataka tu kwenda huko saa hii saa hii. Niko njiani.
Ndio maana nakupenda bro.
Guys, we have to free
Mtu hapa kwanza kuna namba ya Amal.
Endeni hapo jamani, mkajaribu kufanya sarakasi sarakasi.
Andika gavana Godana, mwambie bibi yake achilie bibi yangu. Andika Godana hapo chini. Andika huyo gavana,
Bas, Mtu influencer anaweza.
Andika Godana.
Mimi naweza enda hapo nikaleta sarakasi.
Jaribu kufanya sarakasi.
Mtu hapo influencer ndio mwisho.
NTV.
Ndio kiboko chao.
Nishapigia TV. Nishapigia TV saa hii.
Asante.
Andika Godana hapo
Asante.
Nduru mkapige mfanye sarakasi hapo kwa nini kwa gate.
Asante, best man.
Andika Godana huko chini.
Free Gilo.
Andika Godana, gavana Godana aambie bibi
Free her by the way.
Andika Godana free Gilo.
yake aachilie Andika Godana, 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 Godana.
Kwanza jameni, na sasa saa hii wakati wa nini wa
Godana free Gilo, free Gilo.
Mpaka afikishiwe.
elections.
Yeah, Gilo must be free.
Hiyo
Imagine tunaenda saa hii mbio mbio mimi hey.
Free her, please.
Lakini mtu hapa influencer, chukua wengine muende nao.
Enda.
Chukua influencer, chukua watu wa TikTok wa Mombasa.
Ona wewe mtu hapa.
Chukua no, hata usichukue pia watu wa TikTok peke yao, chukua mpaka wamama wenye wale wa Coast wenye wanaweza kufanya masarakasi hapo kwa gate.
Yeah.
Lazima Gilo awachiliwe leo leo arudi Nairobi.
Wewe mtu hapa. Mtu hapa influencer, hebu nikuulize kuna namba ya Amal? Tunataka kujua kama Amal ako safe.
Yeah, niko na namba ya Amal.
Uko na namba ya Amal?
Hata saa hii nampigia.
Sawa basi. Ona Sasha.
Nampigia Amal saa hii.
Sasha.
Nampigia Amal saa hii.
Mpigie,
Hebu soma hiyo namba nipige.
Captain, kidogo, Captain.
Nipatie namba, soma namba.
Free Gilo, Godana.
Soma sahi nipige.
Captain, mtu hapa kuna namba ya Amal. Mtu hapa kuna namba ya Amal,
Andika Godana,
Soma namba.
Captain.
Godana, huyo gavana Godana
Soma namba.
Basi captain alisema amempigia akasema ako sawa.
ambie bibi yake
No,
Hayuko sawa.
Hayuko sawa, anaambiwa sema ako sawa. Kama ako sawa,
Hebu kwanza ngoje nipigie Amal.
mbona asiachiliwe atoke
Pigia Amal.
Pigia Amal.
Kama ako sawa aachiliwe atoke. Kama ako sawa aachiliwe atoke. Hayuko sawa.
Amal naye ni mteja.
Wacheni best man apige simu.
Haya kidogo tunataka Amal
Gilo hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Kama
apigiwe simu.
Hapana, tunaongelea Amal, tunasema Amal mwenyewe.
Hayuko sawa, sema ako sawa.
Kama ako sawa mwachilie atoke basi.
Kama ako sawa,
Tunataka kujua kama Amal ako sawa.
Eh, hayuko sawa.
Kama ako sawa achiliwe, na nataka muandike guys, andika Godana. Huyo Godana ndiye atambia bibi yake amwachilie. Andika Godana huko chini.
Dana free. Na kama ako sawa aachiliwe atoke.
Andika Godana,
Godana atamwachilia kwa sababu saa hii publicity mbaya kwa mapoliticians hawataki.
Hayuko sawa.
Ni sawa, ndiye amwachilie, ndiye ambie bibi yake amwachilie.
Kabisa.
Andika huyo Godana, ambie bibi yake amwachilie guys.
Yeah, inatakana kwanza sasa Amali pia nampigia. Amali ni mteja, hizo namba zote mbili.
Unaona?
Aachilie.
Amenyang'anywa simu imezimwa.
Ah, ako kwa shida.
Amal amenyang'anywa pia simu.
Kwa shida.
Amal amenyang'anywa pia simu. Umesikia? Amal mwenye alikuwa anakusikia.
Naona watu wamesema ameshikwa.
Ati Amal ako cell.
Amali alienda peke yake.
Kuna mtu amesema ako cell.
Amal alienda peke yake.
Kuna mtu anaandika ati Amal ako cell.
Nimeona hivyo.
Angenipigia Amal, angenipigia Amal, angenipigia.
Haya basi.
Hapana, free Gilo.
Endeni basi kwanza mkamfree Amal alafu mkamfree nani?
Guys.
Mwende pamoja. Endeni na group. Mkienda na group hamtashikwa.
Lakini best man. Best man usiende peke yako, tafuta watu.
Free Gilo guys, that's what I'm
Mimi naenda na nani na ule rafiki yangu wa polisi.
Gilo must be free, free Gilo.
Andika hapo chini.
Best man enda na huyo.
Ambie bibi yake amwachilie.
Ya, nimempigia askari fulani rafiki yangu.
Godana ambie bibi yake amwachilie.
Na usitoke live.
Anakuja twende.
Godana ambie bibi yake
Na usitoke kwa hii live.
Siwezi toka live.
Huyo gavana wa Tana River aambie bibi yake amwachilie.
Hata ukienda kwa polisi enda ukiwa live.
Godana ambie aachilie bibi yangu. Godana, tell your wife to leave my wife alone. She cannot kidnap my wife. Godana, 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 gavana wa Tana River. Kama unachipenda vizuri, ambia bwana bibi yako aachilie bibi yangu.
Guys, lazima Jilo awachiliwe.
Gavana
Nakwambia Jilo awachiliwe.
Tana River.
They have to free
Lazima.
Jilo must be free.
Jilo.
Jilo must be free.
Come rain, come sunshine. Free
Jilo
Come rain,
Gilo.
must be free.
come sunshine.
Free Gilo.
Hii ujinga yenye watu wanafikiria hii Kenya yao, wao ndio wanateka watu penye wanataka, itaisha.
Free Gilo. Free Gilo.
Itaisha.
You cannot come here and kidnap people for
Na hakuna pesa Samira anakupatia.
You cannot come here and kidnap people. Sasa naongea na bibi yangu namwambia basi, anasema oh, eti yako sawa anaweza toka. Nikimwambia toka, inakuwa tena ni shida eti oh, fanya hivi kwanza, fanya hivi. What for?
Hayuko sawa.
Mpaka leo sijaimuona. Akamwambia amezaa na gavana. Nikamuuliza Bahola. Bahola akamwambia huyo ni muongo, huyo ni tapeli. Alikuwa anadanganya gavana, sijui yeye yuko sijui ameenda kusoma sijui nini, hadi tukafuatilia tukajua ni muongo. Ni muongo. So kuna mtu hapo ameandika akasema yeye mwenyewe ni tapela, kama umeona hapo kwa comment. Kuna mtu amesema ni tapela. Hata nilikuwa nataka kuandika hapo nimwambie Amali acha utapela. Amali ananijua vizuri sana. Ukiambia bibi ya Baola ndo kiboko yako hapo, hizi ongea mjinga huyo. Hata nimeshangaa hiyo kelele ni ya nini ako nayo hapo.
Na sasa kwani ajui mimi ndio bibi wa kwanza wa mzee?
Akujui. Akujui. Ndio nilikuwa nataka kuambia Amali, unajua nimempigia hajashika simu. Ana kimbelembele, nimwambie kimbelembele yako achana nayo, wewe mwenyewe mkora.
Sasa natakaje tukalee mtoto au?
Hata sijui ni nini anafuata, unajua ni kama kuna machungu zake yeye naye. Ana mtoto ni muongo, hajazaa na gavana huyo. Uongo, mbona mtoto wake anamficha, hajai msema. Mbona hajai muona mtoto wake?
Nimejua ni mwongo kwa sababu wakati ametaja watoto wangu wawili hata hawajui majina vizuri.
Sasa yeye anaingilia wapi na hiyo story?
Yaani mtu apiganangi na sister yake. Upiganangi na dadako.
Sasa kwanza hata hiyo ni mambo yenu ya nyumbani, ukosane na yeye, usikosane. Hiyo ni issue yenu. Wai na wahusu na nini?
Aise, karibu hata nipige mtu ngumi kwa. Muulize wewe unaficha watu nini kwa hivyo?
Alafu hata huyo Samir naye ni mjinga huyo.
Sana. Shida. Lakini watu wamechukua chai ikakuwa yao bwana. Wanajua baba yetu ni dikteta.
Angalia kila mahali nikiingia hivi. Kuna mwingine mpaka anasema oh, sijui ajua mama yao. Nikamwambia my friend, usijikute mahali mbaya, wewe ongea kile unataka, lakini usiongee mjinga hapo.
Hivi wifi nikuulize. Huyo Amali unamjua?
Amali namjua, ni mkora. Amali ni mkora sana.
Mbona usipande pale kwa ile live? Mbona usipande pale? Oh, kaunti yako haiwezi panda.
Siwezi panda, ndio mwingine ameniambia kuna demo hapo ameniambia si upande haki. Juu nimeona hata anataka kuchapa Amali.
Huyo demo ana account.
Yes, akupea account yake ama akuje kwa account yake.
Ameniambia hapana, nikamwambia Amali mwanzo ni nani huyo mkora huyo? Mbona mnamuita tena? Akasema yeye kwanza ni mkora sana huyu. Na akaniambia hii si upande hapa juu hadi tumchape. Nikamwambia siwezi panda.
Uko wapi wifi?
Niko home, Malindi.
Aise, watu wanaweza kubomoa boma za watu.
Acha Mungu tena.
Lakini Amala anafaa ajue mimi ni mtu nimevumilia sana hizi vita. Anitoboi atoboi.
Najua yeye anakupiga online, akupigi mkiangaliana.
Amali ni mjinga.
Ananipiga online.
Online. Huyo hata ana shida. Huyo hata apigane huko.
Na sasa baba yetu anamjua, ashai meet.
Mjinga sana.
Hebu nikuulize wifi. Baba yetu ashai meet?
Bado.
Baola anamjua?
Amali anamjua, yeye ndiye
Nimemsikia akitaja Baola.
Amemsikia akitaja Baola hapo. Sasa alikuja akadanganya akasema amezaa mtoto anaitwa Baola. Nikamuuliza. Baola kanambia yeye hapana, yeye.
Alikuwa amekuja na strategy za kwamba alikuwa anataka kusoma. Alikuwa anaambia gavana amsaidie kusoma. So gavana akamwambia kama ni kusoma ni sawa, kumbe anadanganya yuko shule, yuko nje anasoma, kumbe yuko hapa hapa Kenya, aendi mahali, anaingia kwa nyumba, anazima mataa, anasema ati yuko mahali ako nje ya Kenya. Kumbe ni uongo. Mzee akafuatilia hiyo story, akaja akaambiwa na hata ni familia yake ndio ilikuja ikamwambia mzee. Akamwambia huyu ni uongo, asomi anakuja tu pesa yako. Alikuja mpaka Malindi na kwambia alikuja kumtafuta na bibi yote ati nimezaa mtoto anaitwa Bahola.
Sasa alizaa na Bahola ama alizaa na mzee?
Mimi nashangaa sasa, mimi nikaja kauliza Bahola, kwani huyu anapewa mzaa na wewe mpaka ananitafuta? Akaniambia wewe ndio mwanamke mkora.
Yesu wangu.
Hapa nashangaa yeye amekuja na kelele yake nyingi hapo.
Gwe.
Mzee anasemaje mzee?
Mzee hajakasirika. Oh. Ah, sawa.
Unaelewa?
Ya, nimeelewa sasa.
Huyo ni nani tu na ni nani tu na yeye anataka tu, hakuna kitu cha maana ako nayo huyo amani.
Acha niachane naye.
Ni mpuzi huyo, hata usimu achana na huyo, ni mjinga huyo. Hana kazi, achana na yeye.
Haya, sawa.
Hapa hapa.
Sasa mwanangu, na usisahau basi. Sawa. Ah, usimie wote huko.
Huyu anakaa aje? Anakaa vibaya.
Wapi?
Moderators, do not drop people from the live. Moderators.
Guys, and then mripoti account.
Sikizeni sasa.
Mimi atanipiga vita na
Kazi yangu. Moderators.
Mimi napigana vita na familia yangu.
Sikizeni.
Sijui wanaitoana watu wa familia.
Si mimi hata nani Bahola anasema hata kama ni mwanamke wake wa kando, lakini tumeingia katika live, maanake tumeshika live ya Samir, hata live yako iko hapo, wana watch na nimeambiwa nipata.
Hello.
Hello, Kike, mambo?
Poa.
Nimekuwa nikipigia nikapata huko busy. Nilikuwa nakwambia aje. You are a grown up na wewe ni mature. Hapo achana na hizo issue za Samir, amemwaga chai, amekuaibisha.
Sawa mama.
But tuko na wewe pamoja.
Sawa.
Don't worry.
Asante.
Haya, okay.
Tumesikia kila kitu. Kiki,
Ameambiwa asitumie jina ya gavana.
Ndo nasemaje, huyo naniyo atatumia tu, kwa nini situmie? Nasemaje, wewe mwenyewe Ngoja, wewe mwenyewe ulikuwa unaenda vizuri pale ambapo tumejua tayari ni kipindi hapo, unacheza na majaji na maprosecutor wako Amerika, wengine wako UK.
Ameambiwa asitumie. Ah, kipindi gani na wewe Rafael?
Kuelewa wewe hapa ungeuliza vipi huyu Kiki, na umesikia Bahola akisema vipi? Huyu ni bibi ya gavana.
Bahola ni driver.
It's called affirmation.
Kiki.
Eh, niko salama.
Okay, mimi naitwa Peter.
Unaitwa?
Mimi naitwa Peter. Na nakaa huku hivi sasa Nairobi. Mimi nilikuwa na request kitu kimoja, sika unaweza nisaidia.
Ah, we nawe.
Dragi.
Nakupigia Bahola simu.
Pigia Bahola. Bahola sasa umempigia msemaji.
Mambo.
Ambie.
Poa. Sasa umejua hizo simu unaitika wewe ulikuwa live Bahola.
Mimi sikujua, lakini sasa issue ni kuwa mimi kitu kinaudhi.
Ngoja nikuulize
Mbona wanatukana tukana?
Ya, sasa huyo Amal.
Kama sasa bosi anaingilia nini? Bosi wanamtajia bosi, kwa hiyo issue. Hawa watu ni bibi na bwana, sio?
Ehe.
Walikosana.
Ehe.
Na kama walikosana, yule msichana amekimbia akakuja kwa dadake mikono salama ili awe rescued, si ndio hivyo bana?
Ehe. Ehe. Yes.
Sasa si wafuatilie tu procedure, kama kuna wazazi, lakini wakuingize wewe, wamuingize bosi, sijui waeleze ulimwengu mzima, itasaidia nini?
Mzee. Sijui mimi sio mke.
Wakati msichana unamuoa, wakati msichana unamuoa umemuoa kwa mikono ya wenyewe, si ndio? Si uambie familia bwana, msichana amenikosea 1 2 3 4. Na huyo Amali ilikuwa anapiga simu, inaona ni namba mpya, kumbe ni Amali.
Anapiga simu, sikiza.
Aseme,
Anapiga simu kujua kama mimi ni mke wa Mweshi.
Mjinga,
Nikamwambia mimi ni wa kwanza haswa nikiolewa, yule alikuwa kule mpishi yani. Hakuwahi yani, nikamwambia Ni mpumbavu huyo naye Amali anaenda kusema amezaa na Moshi.
Unaongea hayo wewe. Ili usemeje ati amezaa na Mweshi nini nini?
Ati nimezaa na Moshi mtoto sijui nini.
Yanakujaje hayo?
Ehe, alafu amezaa na mtoto tena akamwita Bahola. Ama Bahola ulizaa na huyo msichana? Ama ulizaa na huyo msichana?
Mimi?
Eh.
Mimi nimezaa na watu wa msichana.
Mbona akaita mtoto Bahola kama wewe?
Sijui mimi, sijui
Anafaa ajue mimi ni mama yenu, yani mimi ni mama yenu.
Mjinga wewe, lakini sasa mimi ndo nashindwa. Hizi issue unajua zinaleta maneno, zinaleta aibu.
Zinaleta aibu kusema kweli.
Fanya hivi, Genesis. Mwambie Gilo. Kama kuna wazazi ama nini aende nyumbani wasolve hii story.
Hapo sasa.
Unajua hata bosi anasikiza hii TikTok pia anasikia vibaya sana.
Of course najua yuko hapa.
Sasa wacha Gilo aende home tu afadhali Gilo ili pressure ishe.
Alafu mwambie Amali akikupigia simu, mwambie wake wenzangu wote hamna ambaye amefichwa, ajitokeze. Awe anakuja tunaenda mikutano ya mapresident kama kawaida. Ajitokeze kama mke, aache kwenda huko online akisema yeye ni mke wa Mweshi.
Sawa.
Waambie watoto ninao mimi, nimewazaa mimi, yani mimi.
Aki huyo msichana.
Sitaki kuweka sura yangu.
Hey, jamani.
Guys, me and my sister, we are okay. Not unless Amir is not okay, you know? Yeah. I have Ruto. Yaani TikTok iko na wenda wazimu, Netflix. Hello. We, maneno kuniombaomba pesa sasa hiyo umesikia bwana yangu anaendaga huko analima pesa na niletea za kupea wanaume kumbafu. Yaani watu wananiomba tu. Yaani nimekutumia 5K.
Six. Guys, si tuko sawa. Mwache kusikiliza mambo ya familia huko. Mwambie aache kuongea mambo na familia. Atoke live akuje tuongee. Team Kiki. Wewe ni vya maisha, lazima utapigiwa. Hata yangu ikuchukuliwa sana. Ni mbona mkuchukua namba yangu mni Nipigie mpaka saa hii ama nimezima simu. Mwache mambo mingi jamani. Saa watu wameanza kupigana huko, mwache kupiga dada yangu. Mwache kabisa. Ndio hiyo.
Hello.
Anaitwa Faith Chip. Hello. Hello. Hello.
Kilo mambo?
Poa.
Paje?
Niko poa.
Oh.
Aha. Ndio huyo mwingine wa. Hello.
Hello mambo.
Poa. Ngoja uone mwingine saa hii. Ndio huyo mwingine. Hello.
Hello.
Yes. Niko poa.
Salamu, kuna sema ni salamu.
Nini? Unasemaje? Anani watch live akinipigia. Hello?
Kiki?
Eh?
Nobu.
Mm.
Oriango advice ya Mumeru ma.
Mambo na familia achana nayo kama ni advice ya familia.
Are ndio kwa kubobo.
Hello? Hello?
Sasa.
Poa.
Hello.
Hello? Hello? Natoka. Sahi.
Wacha kuwe na amani bana, acha vituko online. Maliza hii story. Wacha maneno mingi. Wacha, si tuko sawa bana. Samir, acha na hii story, tuko sawa. Si tuko sawa. Tuko sawa. Si mimi ndo nakwambia. Tuko poa.
Hello?
Tuko poa. Ya, tuko sawa.
Yes.
Sawa. Ya, tuko poa.
Sawa.
Maneno ya live kutukanana manzee, wacha. Si poa. Ah, wacha.
Hello?
Hello.
Yes.
Sasa Gilo.
Poa.
Ukoaje?
Niko poa.
Watu wanang'ang'ana kwa mimi utoke. Si utoke.
Nitoke wapi?
Hapo kwa
Mambo ya familia achana nayo, mambo ya familia achana nayo. Hello.
Mapenzi kilio, utalia mpaka ukufe. Hebu rudi kwa captain, captain anakuta.
Huyo mwingine. Hello.
Peleke kwa.
Yaani huyu ni yule amekupigia tena.
Hello.
Kumbe wenye pesa ulia pia.
Eh?
Hello.
Kumbe wenye pesa ulia pia.
Ati?
Poa.
Hello.
Poa.
Hello.
Nakwambia hivi. Sister yako anakupenda.
Eh, mambo ya familia achana nayo.
Unajua. Mwambie unajua. Eh, hello. Ongea. Sasa ni siku ya kuchukua simu guys. Hello.
Hello. Ndio mwingine anaitwa ni hello. Hello.
Hello, sasa.
Acha kunisikiliza nikuwa live kwanza unipigie.
Ah, ndio ingine.
Hello.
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 Jambo.
Poa.
Uko
Eh, tuko.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Ah, nimefurahi kuongea na wewe, unakuanga mrembo.
Asante.
Alafu Samira nakupenda, upende usipende.
Ni familia hiyo, wachana na mambo ya familia. Hello.
Hello.
Aha.
Mambo Gilo?
Poa.
Tunawapenda.
Asante. Nani na nani? Hello Elizabeth.
Hello Gilo.
Yes.
Tuachane mambo ya familia, lakini ukirudi kwa Samira atakutesa. Watu wanataka utese.
Toka hapa.
Hello Kiki, mambo?
Poa.
Mimi ni follower wako. Aki umefanya vizuri kusimama na your sister. Hata sisi
Mambo ya familia achana na hello.
Gilo, mambo?
Poa.
Salimia Kiki hapo.
Amesalimika.
Mwambie nampenda, yeye ni mwanamke bomba.
Amesikia, amesalimika.
Haya.
Hivyo sitaki kupigiwa tena. Huyu ni nani? Nairobi. Ai, je, sitaitika tena. Guys, nawapenda. Hello.
Gilo. Urudi kwa Samira ukatombwe, sawa?
Can show you ndege yenye nilikuwa nimebukia ni ya saa ngapi? Inasema cannot download because of whatever. Network yangu ni mbaya guys, whatever. Network yangu ni mbaya guys, whatever. Network yangu ni mbaya guys. To switch it ionyeshe, it's taking forever, I don't know why.
Unajua anaweza book ndege ya saa hii.
Vizuri kusimama na Kusimama na yeye hadi mwisho.
I'm tired guys. But Gilo alikuwa anafaa kutoka hapo saa
Pia na tunasolve. Don't mind, we
Hata nilikuwa nimembukia PNP mahali anaenda kulala.
Don't mind, we
Hata nilikuwa nimembukia PNP mahali anaenda kulala.
Don't mind, we
Hata nilikuwa nimembukia PNP mahali anaenda kulala.
Stop calling me guys.
Hello.
Hello.
Hello. Nilikuwa nataka kuimbia Gilo.
Niimbie.
Haya. Nilikuwa nataka kuimbia Gilo. Freedom is coming tomorrow. Get ready, mama, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. Where? Freedom, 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 freedom. Shukrani.
Thank you.
Haya.
Guys, ndo hii account yangu, mfollow hii account, niko na brand yangu. Hilo, ukitaka kutengenezewa nguo, holla me, nipigie. Nitaweka namba ya kazi, nipigie hapo ukitaka nguo. Hatuwezi, najua kuna wenye wananipenda, wenye wanipendi ni sawa, nashukuru. Wenye wananipenda pia nashukuru. Kwani tafanyaje?
Hello.
Hello. Poa.
Leo umefanya sijafanya kazi. Nitafutwa.
Mwambie utakula kwa mama yako.
Ndio simu za siri.
Aki amebo nini wewe Dr. Haji?
Mbavu sana huyu. Mjinga. Chekesha chekeshani mkundu wako.
Dr. Haji, shida yako ni nini?
What the fuck?
Ah.
Anakudanganya.
Sasa wewe Amalize.
Mjinga sana wewe. What's the matter?
Kweli wewe.
What the fuck?
Pole basi.
Oh.
Yeah.
Ameweka. Ana huyu ni nini takataka hii? Alafu anasema ati hataki TikTok.
Ah, bwana.
Hii. Hata wewe Jack saa ingine sio shukishe kasi kama hizi.
Ndio najua nilikuwa nataka kumshukisha nikammute.
Hii chai itapelekwa mahali pengine.
Umemute mara kama tatu na hataki kusikia.
Nimemute nasikia au ni kama amemutiwa. Amal ndio huyo amerudi. Amal pia ako na chai.
To get such information
Amal tu
Ah, basi pige wewe
si rahisi.
Wewe urongo. Urongo wewe kwanza, alhamdulillah tuko nje. Lady Jacqueline.
Yeah.
Huyo mwanamke ni mrongo. I did it Godhana na niko na mtoto na Godhana wa kisichana. Nimeishi ile nyumba nimekupeleka. Everybody knows me. Even Bahola knows me. Kiki ni mrongo. Godhana na watoto wawili, Melissa and Brian, a baby boy and a baby girl.
Umenisikia? Kiki, don't lie. Ukiolewa ni mimi nilikoko niko wapi? Ukiolewa ni mimi nilikoko na share na msichana anaitwa Lilian. Nikinunuliwa gari nikiwa Continental Hotel, nilikuwa na KCW 466 J. Nilinunua gari ya kwanza nikiwa Continental, nikiwa nashindana na msichana anaitwa Lilian, nikiambiwa ni abort mimba. Even Sonko knows this story. Kiki, wacha urongo, hauna mtoto, hauna watoto watano. Godana is only having only two babies and mine three. Yaitwa nani? Melissa the firstborn, Brian and mine. Umenisikia? Usifanye kazi nyumba. Hata hapa nilipo nimekuja mahali ambapo Godana anakuja akiombaga Mungu wake wa urongo na feki. Hapa kwa mama wa kanisa. Niko hapa. Lady Jacqueline nakutumia video, nimerekodi hiyo nyumba uione. Niko hapa. Na tumekuja tumejiziba mahali hapa. Ngoja nikuonyeshe.
Kwa hii namba, kwa WhatsApp ya hii namba nitumie.
Yes, ngoja kwanza nikuonyeshe tuko wapi. Ngoja tukuonyeshe. Unaona vile tumechoka?
Ah, sorry.
Hebu nione.
Twende tuonyeshe hiyo nyumba. Kwani mimi naogopa ni kesho. Mimi naogopa. Evidence ziko tele. Kwani mimi naogopa? Hey, we. Waache urongo. Niko nikiletwa kwa huyu mama tukiombea nikiwa na mimba. Nonsense.
Hebu tuone.
Ngoja nigeuze kamera iko.
Mweke big screen, Lady Jacqueline.
Wacha nikuweke small. Yeah. Ah, nimemweka.
Yaani una nia amenibo kweli kweli huyo
This is the house
Amebo.
kichapo cha
of the pastor.
Ameniboa hata mimi. Ati chekesha, chekesha.
Nimemshukisha. Chekesha, chekesha za nini?
Hiyo ilikuwa nafasi nzuri sana Raf. Ilikuwa
Ah,
Na mute na ana unmute.
nafasi nzuri sana.
Ai bwana.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline.
Alafu sipendi simu.
Ndio wao wanakunyaga waheshimiwa.
Hata hiyo information tapeleka pale kwingine.
Kuna mtu anaongea.
I told you Kiki atanipigia mkaniambia no. Nikamwambia Kiki, he's my friend, mimi namjua. Kiki mshike hivyo hivyo, msichana asitoke hapo. Akitaka ajue Jilo. Endeleeni. Ah, kiamu weka hivi maisha yangu ni asubuhi.
Jaji usiwe mbaya hivyo.
Ni sawa tu.
Haya, mpandisheni tumuombe msamaha basi.
Kengele.
Dr. Haji pole basi, ni vile tulikuwa tu katikati ya interview. Dr. Haji njoo. I love you Dr.
Dr.
Haji.
Haji akuje juu. Watu wanataka Dr. Haji arudi juu.
Yeah, mimi nataka arudi juu.
Dr. Haji request.
Akitoka.
Request tafadhali.
Dr. Haji panda tu.
Wacha nimpe nafasi.
Sipigi tena.
Lakini jaji, information muhimu imepatikana.
Lady, wacha nimpe nafasi.
Information lakini tumeipata hata kama dokta ametuharibia.
Mama yuko. Ah? Na madogi wale wadogo wako.
Na mkae mkijua na support mimi na support na support.
Eh, nilinunua Sky hapa.
Dr. Haji babe.
Nilinunua Sky, dogi moja Sky.
Haji request.
Upo?
Nilinunua Sky, dogi moja anaitwa Sky. Nataka wa kike, nataka wa kike.
Ngoja niulizie kwanza, hao watakurukia.
Eh, wafungie.
Wewe ndio kama ungekuwa na gavana hata wewe Malsongo Mudhitiosi ungekuwa hata upeleke watu kwa waganga
Shika hii hapa maanake watoto
Nachomeka.
Wacha urongo wewe na wewe.
Wacha sana hizo mbio za kule mpaka
Na gavana alafu ungekuwa za yote kutapeli watu kwa TikTok. Na wazimu wewe. Hata wewe umo umo sana. Ungekuwa umezaa na gavana ungekuwa washinda kutapeli watu kwa TikTok na Nyakwara na nini na mambo ya waganga. Ai, tuacheni urongo bwana. Kaniroge bwana, nimesharogwa. Ah. Kesi za Chira huko, za magavana huko, za uchawi huko. Hata kama ni Mkamba bwana, acha nikunini kucharaza. Niroge bwana. Nimechoka kwa hii dunia. Niroge. Ungekuwa umenini? Ungekuwa umeona gavana ama umezana gavana ungekuwa unatamba tamba kila mahali kokote. Ukipeleka tu kwa waganga. Ah, wewe pia wewe ni swambuli moja tu na hao wengine. Wewe kwenda.
We muli kumamako, usione na kuna hiyo kumamako umbwa.
Mwenyewe.
Jinga we malaya kamba wewe.
Mwenyewe. Mwenyewe.
Shoga shoga mkubwa wewe.
Cha mwenye cho kinene kino ki.
Nani Kiki? We kwenda mtiti una ni ukukenge
Cha mwenye kinene. Gite. Mudhiti wangu ni gite. Ilo ya mundu muka.
Nakuya ukilie ni bambi ni uthukisie maneno. Ithukisie ni bambi ni na kunini kulie nunu.
Aya sawa. Inethukisha kino kingite, inethukisha. Inethukisha kino ni sawa kino.
No mukilie vyo utajandu makilie.
Aya ime kile kino kina tuko na good.
Nendo mukulia nu lilikana nyeno yani ukite na nani kuya kwako kuya changamwe no kama mwani boya niwe na mtu fulani fulani kilie ni byu muthikisie
Sawa. Ni ike na ba ni kuyati.
ila tufungue mwango.
Nikia wiki na baba mboka ya Ivan na kino ki.
Ndikwenda mboka nye mboka sia sitaki mboka mimi mboka gani mimi na mimi niangalie jibu hapa.
Kuna na maleso ya uganga kumanina.
Ah, ile ya kawaida hii wewe jinga.
Ya uganga nayo maleso.
Sasa Amal tuambie guys, by the way guys.
Amasoko nakupenda. Mwenyewe kama mganga.
Amal tuambie hapo penye uko ni wapi?
Amali mwenyewe kama mganga. Amali mwenyewe kama mganga kia Mungu.
Ngoja jaji, ngoja kidogo.
Haya, Amali mwenyewe ni mganga.
Jaji, ngoja kidogo.
Si alikuwa anatupeleka kwa mama mwenye alikuwa anamwimbia akiwa anamuombea Amal.
Anamuombea gavana.
Sikiza, Lady Jacqueline.
Yes.
Unanisikia? Mahali ambapo nawaleta ni mahali governor anakuja akiombewa, hata gari zake zinapakia. Hata mimi nilipokuwa hapo nilikuja nikaletwa hapa na governor. So nilikuwa nataka niingie ndani nijifanya nataka umbo, nikiingia nimkumbushe yule mama, nimwambie mami unanikumbuka, munyamaze kimya. Sasa tumefunguliwa mlango, lakini tukaambiwa mama amelala, ngoja tumuamshe kama ataamka. Nyinyi huyu apiga kelele. Nilikuwa nataka mjue everything. Wanakuja hapa magavana wanakuja hapa, hata mimi nililetwa hapa.
Mpeleke, shida iko wapi?
Akili yenu nyamazeni, tumeitwa, nyamazeni.
Toa binti hapo. Kumbe filter status ya mundu umwe. Mwandu bwana eh.
Bali ya Raf Muli.
Nilinunua
Raf, ngoja, Lady Jacqueline.
Alikoko hapa mlikoko mnaita
Lady Jacqueline, nataka kuuliza swali.
Ngoja Peter Kioi, ngoja Peter Kioi wewe.
Mambo ile mali nunua Sky. Mimi ndio nilibandika jina ya Sky. Lakini kwa namuita jina Miki. Is it Miki? Ananikumbuka.
Ni vile akona ameshikika kidogo. Sasa ndiye alikuwa anauliza kulikuwa na nini?
Nilikuwa nataka kumuona.
Unataka mtoto wako? Oh, si ati mambo na dogo na nini.
Ndio kuna mama.
Lakini ameshikika kidogo. Kama basi iko busy tena.
Guys, There's someone, Amal, there's someone mwenye amenipigia simu.
Ameshikika sana. Naweza kumuona saa ngapi?
Amal Sonko. Oh, ngoja tu.
Ah, muulize tukapo na mimi nakaa hapa nyuma. Hii mansion hapa.
Oh. Utangojea hapo kidogo.
Sawa, acha tu nikae hapa nikusubirie. Ah, sawa, ndio tukae hapa tusubiri. Alafu lai. Nimetoka.
Sorry. Okay, sorry, sorry guys. Guys, sorry, sorry, sikujua kulikuwa kuna kitu inaendelea. Kuna mtu amenipigia simu juu ya Amal.
Unajua niko na
Hiyo story ya mtoto. Mtoto wako ni miaka ngapi? Na governor.
Yeah, si ni Rafael kwa sema ati ni urongo, mjinga u Rafael.
Urongo.
Sitaka hata kusema wangu ame
Sijasema urongo mimi, nimesema
Rafael thikisie. Ndikwenda kunena kana kaka niko utiwe. Ni
Oh, pole, pole, Pole.
Amal, Amal, Amal.
Na naye
Amal anasema mtoto wake
Amal, nyamaza.
Wapi?
Nyamazeni.
Ithikisie.
Nauliza.
Ne wapi?
Nauliza.
Na nena kwa media ni upatwa.
We Amal, achana hiyo story. Amal.
Okay, sawa.
Amal nyamaza, Amal nyamaza. Nauliza, nataka kuambia Rafael Muli kitu moja. Someone that has intelligence will tell you Kiki is watching this live na alipiga purposely akijua tuko live na akijua you are not recording but she's speaking on live and he will put it on live whether it is recorded or not. Kwa hivyo kwanza Kiki ni mwongo. Nataka hao mabibi wa gavana wenye wameolewa legit wakuja na certificate. Bring it, leteni certificate. Wacheni kutuplay hapa.
Tuko hapo kwa Amal Peter, tuko kwa Amal Peter.
Pia wewe mwenye amekuongelesha alete marriage certificate.
Concentrate na Amal ako hapa juu. Concentrate na Amal.
Leta marriage certificate hapa.
Ah ah, wewe uko na yako. Twende na Amal, wewe ongea.
Wewe unaweza leta certificate ya bridge, nyamaza.
Eh, ni sawa. Kino kio ituna usangia kitiki cha mundume.
Sawa.
Haya ndio
Tulia ngite. Mimi nishakutoa nikakuweka kwa nyumba, relax. Mara ya kwanza kuona curtain out of 10 years.
Waitu kusangia ngiti.
Thank you, thanks.
Amal nawe ongea nawe. Ah. Tutakesha hapa.
Rafael. Nikuya ati.
Eh, ongea Kiswahili, ongea Kiswahili.
Nundu
Watu wajue. Eh, ongea Kiswahili.
Wewe.
Eh.
Nitarekodiwa ama labda nimwambie nani kwa nyuma. Kana kaa kwa niko usiwe.
Ah, nena
Na naye wanaita nani ni
Anasema mtoto wake alichukuliwa guys na baba yake na akiongea ongea mambo mengi atashikwa. Sina siri mimi, sina akili.
Moderators, msimute mtu yeyote. Don't mute anyone. Thank you.
Haya, Amazon kuendelea.
Sasa Masongo ameanza kugeuza Kiswahili, amesema mtoto wake alichukuliwa huko na governor. Okay, kuna simu inaingia guys.
Hello.
Nzuri sana nani?
Ya hapa.
Niambie mama.
Poa vipi?
Poa mambo.
Poa, ukanitupa shemegi jamani, hata kama ni hivyo, hata kama ni hivyo mwanangu.
Mimi niko bana.
Ah, kuku za kote huko hata kunipa heshima kama mama. Juzi niliona gari yako hapa, niliona mlimleta mzee hapa kwa ule mama hapa nani area ya Utange. Nikakupiga piga nani matao mkuniona.
Mimi kuona.
Alafu wajua nimekupigia kwa story gani? Kuna mama anasambaza jina la Baba Bahola kwa TikTok akisema ni bwanake, amezaa na yeye watoto watano, yeye ni bibi ya governor, anaitwa Kiki, jina lingine ni Florence, unamjua?
Najua.
Sasa anazungumza anasema ni bibi ya governor na wame kidnap msichana. Sasa it all over in TikTok mpaka mapolisi they are aware everywhere in TikTok, akitangaza governor ndo ame kidnap huyo msichana. Is governor aware of that?
Gavana amekidnap huyo msichana.
Eh, dada huyo msichana ambapo anaitwa Kiki Gilo.
Ameenda police station akamake report.
Mimi hata nimetoka mpaka hapo nyumbani wakawa wanasema kwa governor ndani.
Urongo! Gavana hajakidnap mtoto, ni Kiki amekidnap mtoto sister yake.
Ashaenda kuweka report police station achukue OB.
Eh, ameenda.
Ameenda akaweka report.
Mimi hata ndo nimeenda huko station.
Unasemaje kule station? Ukasemaje station?
Nimefika nikasema kwamba inasemekana kwa nyumba ya governor kuna msichana amekuwa kidnapped, yuko kwa nyumba ya governor Dado ndani pale Nyali, na huyo mama anaitwa
Nyali unashajua.
Nimeenda nikaambia watu hapa hakuna msichana amekidnaptiwa, nikaingia mpaka ndani, there is nobody.
Gavana anaweza kidnap msichana kweli?
Huyo bibi, yani huyo mwanamke
Msichana Mali. Huyo msichana si ni dada yake Kiki? Dogo wao last born. Sasa mimi sinasikia walikosana na bwana yake, ikabidi akuja kwa dadake.
Ndio hiyo sasa. Sasa nilivyokuja
Kama ngoja, na kama hiyo alikosana na bwana yake akakuja kwa dadake, akae si waite wazee wakae wasuluhishe hiyo story. Hiyo ni story ya maTikTok hiyo. Wewe ukioa mtu mwanamke mwenyewe akikimbia akienda pengine kwa dada yake kujificha ama kujirescue ama kukaa. Kwa wazee wa familia wenye wameozana venye tena wanaolewa nini na nini, lakini unajua siku hizi nafuatilia hiyo TikTok. Unajua kuna Samiri anatukana bosi sana.
Samiri, ya Samiri mmemsikia yeye ya.
Mheshimiwa is less concerned. Kama Kiki ni mwanamke wake, ni bibi yake, sawa? Gavana si bibi, si ndugu ya Gilo. Sawa, Gilo ameenda kwa dadake, sawa? Sasa bosi anaingilia wapi? Mara sijui Bahola anaingilia wapi, anajua. Kelele kwa mtandao ilikuwa ni Kiki tu aulize. Na kisako yuko
Ah, kipindi bwana Lady Jacqueline, kipindi hiki. Hiki ni kipindi bwana. Lady Jacqueline, hiki ni kipindi. Kipindi bwana. Hiki ni kipindi bwana. Ah.
Ndio hiyo sasa, mimi nimebidi nimetoka. Nikasema wacha niende mpaka nyumbani.
Wewe unajua kwa bosi pale Nyali.
Nimeenda mpaka hapo nikafungua nyumbani hakuna mtu.
Waambieni waache drama, issue kama hizo ni issue ndogo. Watafute Kiki tu aulizwe dada yako kwa mikono salama.
Lakini tulimeona kama polisi walikuwa wameingia hapo ndani wakimshika huyo Gilo. Unaona?
Ndio vizuri, hata si watamuuliza, je, hapo umekujaje?
Ehe.
Huyo Gilo si ataeleza, mimi bwana wangu pengine amenipiga nikaamua kukimbia. Sasa nashangaa afya zao, my boss ana chipi ni vipi? Na sisi tutamfuatilia huyo Samiri. Sababu hawezi provoke boss hivyo.
Nitamwambia Usamiri, mimi nimeenda nikaambia mimi najua namjua Gwadhana vizuri, niko na mtoto na yeye vizuri na hawezi kufanya kitu kama hicho. Amali kama ni kweli nenda kafuatilize. Nimetoka hapa nimeenda mpaka nyumbani.
Mwambie huyo Samiri, I think the time kulikuwa na huyo msichana aliozwa na wazazi, si ndio?
Kweli.
Na huyo Samiri hamjui boy, hamjui Godhana sasa.
Hamjui, yes.
First place wao ni mashemegi tuseme, kama yule amesema ameolewa hivyo na hivyo, si Sasa mbona washushushe wazee?
Ni kweli.
Au kwangu babangu amekimbia, wacha nije tusolve, lakini sisi wa mitaa hizi ma TikTok watu wanazitumia vibaya.
Kweli.
Na kuanza kuweka platform mbaya, watu watukano hapo, sijui nini, dunia nzima sasa hivi.
Lakini sasa unajua
Gavana Tana River, gavana Tana River.
Wasikia mwanangu? Wasikia mwanangu Bahola? Tatizo imekuja na hapa, tatizo imekuja na Kiki. Kiki ndo amesambaza akasema yeye ni bibi ya gavana na amezaa na yeye. Unaona?
Lakini hiyo mambo ya kidnap hiyo ndo makosa.
Sasa yeye watu ndo wakasema kama ni watumia nguvu ni kwa sababu wewe umesema wewe bwanako ni gavana, ndo maana umetumia nguvu hivyo.
Swali mzuri sana. Kama hiyo ndio inafanyaga watu wanitambe, wataendelea kunichamba na mimi niwatambe. Sababu niuliza
Eh.
Amwachilie tu aende kwa bwana wake.
Amwachilie, ndivyo hivyo nasema. Hata nilikuwa nimetaka kumpigia saizi nikasema acha nimpigie huyu kijana wangu nimwambie kama amuulize tu, amwambie tu kama ni hivyo, amwachilie tu ashike njia zake, lakini kama ni hivyo Bahola husiki.
Aende kwa bwana wake kama wao watafanya na mimi mwache.
Sasa si ati kitu nataka.
Oh, hata kama una support hivyo aachiliwe ende kwa bwanake, it's good. Ni Kiki amwachilie.
Hivyo kwani wewe sema unaolewa tu unaolewa kwa shida na raha.
Kabisa. Mimi mwenyewe si mbona mimi sikuleta vita nilipokuwa hapo pia kwa mikono yenu, si nilitoka salama bila shida.
Shida na raha. Wewe
Eh.
sawa sawa.
Sasa mwanangu, na usisahau basi.
Sawa mali sawa.
Sawa. Ah, usalimie wote huko. Haya, ongea sasa Rafael. Uko wapi?
Moderators do not drop people from the live. Moderators, msidrop mtu kwa live.
Haya, sikizeni. Sikizeni.
Mmedrop Jazz, mmedrop Peter.
Sikizeni sasa.
Msidrop watu please. Acheni hiyo iwe kazi yangu. Moderators, don't drop people.
Sikizeni. Ah, ah.
Haya.
Si bibi hata nani Bahola anasema hata kama ni mwanamke wake wa kando, lakini tumeingia katika live, maanake tumeshewa live ya Samir, hata live yako iko hapo, wana watch na nimeambiwa nipeatane warning kwa Samir. Samir aache kudrag governor hapo ndani. Governor amedate watu wengi na asikuwe dragged, na mahali walikuwa zile nyumba za governor ni za BNB. So hata kama ni Kiki amemshika huyo dadake, basi amwachilie, manake si lazima. Kumbe hata wanajua story yenye iko, wanajua story yenye iko. So ni kama ni side chick wa governor huyo So ameambiwa asitumie
Nakwambiaje? Wacha nikwambie kitu, tumesikia kila kitu. Kiki, no, sorry, sorry, Kiki.
Ameambiwa asitumie jina ya governor.
Ndo nasemaje huyo nani hiyo atatumia tu, kwa nini asitumie? Nasemaje wewe mwenyewe Ngoja, wewe mwenyewe ulikuwa unaenda vizuri pale ambapo tumejua tayari ni kipindi hapo unacheza na majaji na maprosecutor wako Amerika, wengine wako UK, wengine wako Kenya.
Ameambiwa asitumie. Ah, kipindi gani na wewe Rafael?
Kuelewa wewe hapa ungeuliza vipi huyu Kiki, na umesikia Bahola akisema vipi? Huyu ni bibi ya gavana.
Ah, kusema amesema ni mtu wa gavana kama vile
Amesema bwana, anajua story, anajua kabisa. Ngoja.
Hakusema.
Nakwambia ameaffirm. It's called affirmation kwamba Kiki ni bibi ya gavana.
Amesema ni mtu wake.
That is all what we wanted.
Mpaka ameniambia siwajua nyumbani.
Wewe hata unajulikani bwana. Wajaribu kuita shemeji wapi?
Sikiza. Amesema tuwajua nyumbani.
So ile kitu iko. Bahola amesema vipi?
Lakini amemwambia
Bahola amesema wewe hata unarekebisha.
asimdrag.
Atadragiwa gavana. Atadragiwa.
Ameambiwa sidragiwe Rafael, mtamweka Samiri katika matatizo.
Hapo hapo ndani. Atadragiwa kwani nani? Atadragiwa. Gavana. Atadragiwa hapo hapo ndani.
Ah, mdragindi.
Tutadragi hapo hapo ndani.
Muneneni. Ah, Rafael muneneni, muneneni mutaje.
Wewe hata unajulikani, Kiki anajulikana. Tukataka kujua tu kama Kiki anajulikana kwa ile boma. Anajulikana mpaka huyo jamaa to Bahola yamjua mpaka kama huyu Gilo ndo last born wa kwao. Uelewa? Na akasema kama umekosana bwanake warudi.
Ah, wewe si mpaka ulikuwa nikataa. Ulikuwa unasema ni urongo pia wewe pumbavu.
Nani?
Si pia mimi nilikuwa nakataa. Si ulikuwa unikataa pia ulikuwa uniamini pumbavu na wewe.
We mundu muwewe ngiti yukandu wekulo kandu wanye ndu isio mpaka Kiswahili ngiti.
Ulikuwa unakataa.
Ndu isio ndo akia.
My son is Bahola, nilitaja jina yake.
Ndo nakwambia. Kwa hivyo Kiki ni bibi yake gavana. Kwisha.
Eh, ni bibi yake lakini si wa ndoa.
Kiki, weka huyu msichana hostage.
Hapana, Kiki ni bibi ya governor.
Weka Gilo hostage.
Ameambiwa mwachilie.
Yeah, it has now been confirmed Kiki ni
Amesema
It has been
bibi yake governor.
mwachilie.
confirmed officially.
Yeah, Kiki ni bibi ya governor.
Yes.
Tukubali tu.
Tukubali tu guys.
Amesema aachiliwe lakini.
Tukubali Kiki ni bibi ya governor.
Tukubali.
Eh.
Lakini amesema aachiliwe.
Hao wote ni maside chick.
Asiachiliwe mtoto.
Hao wote ndio maside chick. Wote ni maside chick hao.
Hao ndio masai the bibi ambaye anatawala pale Kiki the Queen Boss.
Yeah, huko hapo sasa.
Sasa ndo nakwambia ameambiwa asidrag. Sasa yeye ni wife lakini ameambiwa asitaje jina ya governor na asidrag governor hapo ndani, anaharibia jina.
Huyo Baola anaongea kama nani? Godana aseme. Godana aseme mwenyewe. Pigie Godana. Baola nani?
We mpigie.
Nani?
Mukunie.
Nikwati nye nikwati amali kino kitu kisie.
Mukunie mwene.
Nikwati nye siakwa na ya ne sense nsiabika. Nye we si, kuna kelele nye na yangile mwa mana tano dollars kino. Ekampa lukendi. Kuna mnduka pata ni ndia. Kiki oye! Gavana Godana oye!
Wambua Samiri asitaje, mwambie Samiri asitaje, mwambie atakujiwa. Amesema tu asitajwe tu jina ya governor ndani. Mwambieni tu Samiri hivyo.
Sasa mnaendea maskini. Sasa unaona uko pande yetu sasa. Uko pande yetu kabisa. Yaani msichana afungiwa hapo, uko pande yetu. Kubali usikubali nawe. Uko pande yetu.
Lakini amesema mwachilie.
Oh, naenda polisi kuripoti amekidnapiwa,
Lakini ameambiwa aachiliwe.
Aya, mute kidogo.
amekidnapiwa. Polisi gani?
Mute, mute.
Haya, hata ni mute.
Huyo naye Amali anaenda kusema amezaa na Moshi.
Ningekuuliza wewe, pigia hizo ushemeji ati amezaa mweshi nini nini, ujinga gani?
Eh, ati nimezaa na Moshi mtoto sijui nini.
Sasa yanakujaje hayo?
Ehe, alafu amezaa na mtoto tena akamwita Bahola.
Yanakujaje hayo?
Ama Bahola ulizaa na huyo msichana?
Yanakujaje hayo?
Ama ulizaa na huyo msichana?
Mimi
Eh.
mimi nimesikia na watu msichana
Mbona akaita mtoto Bahola kama wewe?
sijui mimi, sijui mpenzi wake tu ujinga wewe, lakini sasa mimi ndo nashindwa hizi issue.
Unafaa jue mimi ni mama yenu, yani mimi ni mama yenu.
Unajua zinaleta maneno, zinaleta aibu.
Zinaleta aibu kusema kweli.
Fanya hivi, mwambie Genesis, mwambie Gilo kama kuna wazazi ama nini, aende nyumbani wasolve hii story.
Hapo sasa.
Unajua hata bosi anasikiza hii TikTok pia anasikia vibaya sana.
Of course, of course najua yuko hapa.
Sasa wacha Kilo aende home tu afadhali Kilo ili press ishe.
Alafu mwambie Amali akikupigia simu, mwambie wake wenzangu wote hamna ambaye amefichwa, ajitokeze.
Wanampigia sasa hivi. Mwana.
Awe anakuja, tunaenda mikutano ya mapresident kama kawaida, ajitokeze kama mke, aache kwenda huko online akisema yeye ni mke wa Mweshi.
Haya, sawa. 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 Haya, sawa. Zima takupigiwa chini bwana.
Mwambie watoto ninao mimi, mimi yani.
Imekuuma.
Nani amepiga?
Ni Kiki imemuuma. Kiki imekuuma. I was the first before you come, my dear. I was the first before you.
Lakini wacha nikuulize kitu Amala, wacha nikuulize kitu. Huyo huyo Baola.
Mimi sina haja na Baola, mimi nimeolewa.
Ndio nasema huyo huyo Baola, ngoja Amal. Huyo huyo Baola umepigia sasa hivi. Kiki na kaongea na yeye, wewe naibu ni kwako. Tindili gili ndindi ngingi.
Sasa si kwangu, si hapa hapa amesema wazi.
Kiki oye, Kiki Kiki oye, Kiki Kiki oye.
Hapa amesema wazi. We Rafael atafuta maneno.
Huyo huyo Baola.
Ndio.
Huyo huyo Baola ulipigia.
Watoto wangu wako naye, warudishe mtoto wangu.
Nye nyene buni yewe kala wikunwenza ngite ithi ukaya maembe kitu ingite.
Akwenda. Mwajua huyo ananiambiaje Kikamba, sikizeni. Huyu ananiambia Mali nyamaza, natafuta mboka na wewe nyamaza na wewe nitumanishiwe pesa. Rafael ataka pesa, ananiambia ninyamaze.
Hata nigeze Kiswahili guys. Nigeze Kiswahili. Mimi nimwambia mimi naenda zangu nini? Naenda zangu kibarua mkundu wako.
Rafael ananiambia ninyamaze nisimuunguzie, tafuta pesa.
Na Amal,
Kiki, Kiki pole. Kiki kama Kiki mimi Kiki, mimi nimeolewa.
governor.
Sina muda na ukitaka kujua story yangu mpigie Gavana Sonko. Kiki sasa pigia Gavana Sonko. Kama uko na roho pigia Gavana Sonko. Mimi niko na ma evidence. Nimejuaje kwa gavana kama nadanganya? Nimejuaje mpaka kwa bedroom ndani? Nimejuaje? Kiki, stop lying.
Sonko.
Hiyo ni kitambo. Bahola muulize akinilipia school fees.
Yeye ilikuwa kita.
Hiyo school fees mimi nilikuwa nasomea medical, nililipiwa na nani? Nikienda Continental floor number 6 nililipiwa na nani?
Medical ya uganga, medical koma, medical angoa, medical ya uchawi. Koma wewe, wewe una akili za kwenda shule wewe?
Ah, si nilionyesha kani hujui?
Hauna
Ah, Rafael ile tena kitambo, kumbe hata hujui.
nini hiyo? Medical gani?
Rafael, mimi document zangu nilionyesha na kitambo wakati nimeambia mimi sijasoma.
Ya uchawi. Hujasoma bwana, hujasheti.
Eh, uchawi.
Ah, maana hapa Kenya kila mtu ni huyu naye pia yumo guys.
Eh, Kiki imemtouch. Kiki imemtouch. Kiki sikutouch, I'm married mama.
Ana mpaka akapiga simu.
I'm married.
Ah, imemuaffect. Yaani
Imemuaffect. Ati mwambieni mimi ndo mama yenu. Si sawa, wewe ni mama yao, wewe ni mama Melissa pia.
Lady J, wewe kidogo songa Amala, atira bani atira ningutumia kindu no, nisialika ningutumia kindu nisialika kianga nisialika ni anaitwaje Lady J, nikuulize aje, to be honest, let us give credit where due.
Mama Melissa mamake alifariki. Njoo.
Hii kesi yote haki ya Mungu bila kupendelea. Ai, Kiki kwa leo ameshinda. Tukubali
Kwa hivyo Kiki ndiye ameshinda leo. Kiki ndiye ameshinda.
ameshinda kwa hii kesi. Yes. Kwa leo tukubaliane tu
Judge.
DJ.
guys.
Hebu tuambie ni aje unasema Kiki ameshinda?
Lady J
Kwa
Tuambie.
ameniambia kwa Kikamba.
sababu key witness ametuambiaje? Alikuwa atuambia Kiki ni murongo, si bibi ya governor.
Aha.
Huyo Baola mwenyewe ameconfirm na upande wa pili pia ukoconfirmiwa. Upo nyonyo. That's it. She has won the case.
Excuse me. Nashangaa ujaji mwenyewe ajui hata ajielewi, anagombana na clients na kuuliza Raf. Okay, wewe kama jaji uwekwe big screen tuonyeshe certificate ya marriage.
Rafuli. Rafuli mimi naishi pale. Ataonyesha certificate marriage.
Haya,
Ile na Baola.
Masongo, relax. Mwekeni Rafmuli big screen tuonyeshe the certificate of marriage and why
kazi kwako.
Pale ni kwangu.
is it in public domain that the Godana is married to Zainab?
Eh,
Tuende nayo.
yes.
Mimi kama jaji ambaye niko na akili nyingi kushinda watu wote hapa ni kwamba certificate tayari ni watoto.
Yes. Good.
Kuna certificate nyingine kama
Certificate ni watoto, tuoneshe kila
Hakuna watoto. Hata mimi
yes.
kitu. Tunataka Raf, wacha
Hata mimi nina mtoto.
Certificate ni watoto watano.
njaa wewe. Mimi nakuelewa kwamba wewe ni judge, nakuelewa kwamba wewe ni judge, wewe ni jaji mwenye uko na njaa.
Kuna zaidi ya certificate ni karatasi, lakini kuna evidence kama vile ngoja wewe ni panya tu ya kawaida.
Tunataka utupatie proof.
Ngoja hii story hamwezi geuzia Kiki.
We want everything as a proof, bro.
Ngoja iko hivi, certificate ni karatasi, ni kama vile Lady Jacqueline,
Mi, leta wacha karatasi.
Eh?
certificate ni karatasi. Ngoja nikwambie kitu,
Hatujamaliza madrama lakini Baola mbona unaniongelelea vibaya na nakusikia katika kiki.
Well, Amal Songo, tulia, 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 tulia.
ngoja nakupiga pale Baola.
Mimi maoni yangu ilikuwa very very simple na bado mpaka sasa inasimama na hiyo.
Ah, hiyo makaratasi yote makaratasi yako.
Ati
Certificate ni watoto.
Rafmuli, wache niongee alafu ama wacha basi nimalize point yangu.
Baola nipi?
Ah, wacha tuongee na Baola.
Nauliza,
Ngoja ngoja, Peter, ngoja
Nyinyi nyamazeni, Baola
nasema
nikwambie kitu.
amenipigia.
Rafmuli,
Tukubali tusikubali, Kiki ni bibi ya gavana.
Rafuli.
Rafmuli, wacha njaa.
Baola amekataa, amesema hataki madrama.
Rafmuli, wachana na njaa kwanza, punguza njaa.
Yes.
Njaa nini wewe? Niko Amerika wewe na za kuwa na njaa gani mimi?
Tulia. Nauliza Rafdadi, nakuuliza Rafdadi, huyo Samiri mwenyewe hana certificate ya kuonyesha Gilo ndio amemuoa, ameoa Gilo.
Na sasa hivi nishatumiwa. Yes. Ako nayo.
Pia Kiki hana certificate ya kuonyesha kwamba she is the legal marriage. In the public domain inaonyesha Zainabu. Basi tukileta Zainabu hapa, wewe ndio utakuwa mke wa wewe kama jaji utakuwa mke wa gavana ama?
Yes, no problem. Mimi nadilinga watu vile nakuja. Yes.
Baola amenipigia, Baola amenipigia.
Sasa nilikuwa nawaambia aje, acha niwaambie kitu, acha niwaambie kitu guys.
Ameniambia mali mmemaliza drama zenu.
Acha niwaambie kitu. Katika marriage, acha hii mambo ya asili
Peter, Peter Kioi, Peter Kioi, Peter Kioi.
tayari ni certificate tosha.
Rafael ameniongelesha Kikamba.
Yeah. Naam.
Anisikia? Akaniambia Amal, wacha kuunguza mboka, wacha niingize pesa kwanza. Nyamaza. Sasa ameniambia ni nyama kwa
Rafa amekuambia hivyo.
Na zimeingia.
Kikamba.
Haya.
Zimeingia kitambo, hujasikia sikilia hapa.
Sawa. Okay, sasa tufanye hivi.
Mdomo, mimi zangu shajaa.
Kwa sababu kesi, Lady Jacqueline, kesi hata haikuwa ya Kiki, it just overtook the place and the venue. Hebu turudi pale kwa Gilo, kwa sababu ulikuwa unang'ang'ana pia wewe host, because najua uko na njaa pia. Na kuuliza sasa pale kwa Gilo, wewe Raf, tulia.
Nilikuwa nasema free Gilo.
Nauliza host because ako na njaa kama wewe, ni vile nyinyi gender ni tofauti. Nauliza Lady Jacqueline, bado unasema tu free Gilo, tumfree aende akaachilie miguu ama tumfree aende wapi?
Nikuulize, Peter, Peter.
Tumefukuzwa na mapolisi.
It is not about Masongo ama Kioi.
Hamjaniuliza swali.
Tuende kwa Gilo sasa.
Tumefukuzwa na mapolisi. Eh, ndo naeleza story.
Okay, wacha nijibu.
Nimefika
Peter, wacha nijibu. Number one, kila mtu ako na njaa. Usidhani ya kwamba tumesha kuchangia 300,000 sasa at least uko na change, unakuja hapa kutu address tuko na njaa, tuko na njaa.
Wewe kabla hujaongea sana Lady Jacqueline, kumbuka kwamba sijapongea mchango wako isipokuwa siku umenihonga nilete roso kwako na 15,000.
Waelewa?
Relax. Kaa hapo, ilikuwa usiku kunanyesha kwetu.
Okay, wacha nirudie kenye nimesema kwa sababu I'm only stating.
Pesa ingine ulinitumia, pesa ingine ulitumia shilingi 4,000.
Mimi na state two facts.
Ah, ngoja hata mpaka sasa nakudai 4,000 na shilingi 20. Shilingi 20 nilikutumia ukijenga shule, 4,000 nikatuma kwa mchango yako ya shule. Hiyo shule ikageuka kuwa nyumba yako because ulipeleka viti za plastiki kwa shule na ukapeleka stove na ukawapeleka juu ya mlima wafanye gym. Utatuambia kama ulijenga gym ama shule. Sasa hata sina haja ya kukuattack leo, wewe ni best yangu bado.
Aya, aya. Sasa unarudi 1900, unarudi 1900, unaumwa na milioni yangu 10, milioni yangu 10
Nauliza aturudi 1900. Sawa,
Hebu angalia nasikia
na kuuma, but wacha ni focus. Peter, nakwambia wachanga kutusi
milioni 10 unatoa wapi wewe na
Jacqueline, mjaniuliza nimeenda
watu.
unakojoa kwa sufuria?
nimepanda nini?
Sikiza, sikiza, wachanga kutusi watu ya kwamba wako na njaa when in actual fact wewe juzi ndio tulikuchangia.
Nauliza milioni 10 unatoa wapi? Eh.
Humble yourself.
Mimi sijakuomba kitu hata saa hii. Onesha kitu umenitumia juzi. Chukua simu onesha.
Mimi siwezi kukutumia do, nakutumia aje?
Chukua simu uoneshe kitu umenichangia. Unasema tulikuchangia, inamaanisha ulikuwa ndani. Onesha.
Guys, I don't know what
Lady J, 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 focus na history ya Lady J, ngoja.
Nakuuliza, onesha hapa mbele ya watu nikupe mara mia moja kenye ulichanga. Onesha.
Hebu mute Peter kidogo. It's not about you, Peter.
yeah.
Mute yeye.
Analeta stories za 1900, stories za
Eh, it's not about you bwana.
Mimi hamwezi kunimute.
1900. Tuna focus na Gilo.
Eh, Raf, uta
So tuko kwa Gilo, tuko kwa
Tuna
Raf utaniambia tu nyamaza
Gilo.
focus na
Habati hela
nyamaza.
Gilo.
wapi? Kuna kesi
Kunimute huwezi.
Sawa.
Mio, nyamaza wewe.
Yeah. Hizo stories za 1900 hatutaki kujua. Tuna focus na Gilo.
Wewe Lady J, Lady J, Lady J,
Sawa. Sasa tuambie
Amal.
Lady J,
sasa.
Yeah.
Lady J,
Wewe
Yeah.
Lady J, focus.
Raf umeambia mtu na Kikamba, umeambia mtu na Kikamba
Lady J, ngoja. Achana huyu mtu bwana
Aki Peter,
unataka pesa.
lisha bwana.
Peter siwache Muli aongee.
Lady J, mute bwana. Sikiza Lady J, Lady J.
Peter, wacha Muli aongee jamani. Ala.
Kuna story kwa hapa juu na Masonko anasemaje?
Yes.
Anasema wameenda polisi wakafukuzwa. Focus na hiyo story. Ndio ujue kiki ndio kusema.
Yes, Amal.
Yes.
Amal.
Wajua mambo ya Peter bwana.
Guys, na mjue Amal lazima awekewe petroli. Peter amesema
Yes, wameenda polisi wakafukuzwa.
Mimi nimefanya kazi.
lazima apewe petroli na sio tafadhali.
Kwama hapo mahali ambapo
Mimi nimependa nani Gilo, nimetoka hapa mpaka nimefukuzwa na mapolisi guys. Nimeenda kwa sababu ya kupenda Gilo. Tumefukuzwa mpaka tumefika nyumbani. Akia Mungu niko nje mpaka sasa. Sina viatu, viatu nimetupa. Ngoja niwaonyeshe viatu venye nimetupa. Sina hata viatu guys. Angalia mguu yangu. Kiatu nimetupilia mbali.
Hebu tuambie kenye kimefanyika, tuambie kenye kimeendelea, tupe story.
Nimekuja Haya, tumefika Nyali Resort. Tulipofika, mimi sikusema tatafuta mtu, nikasema huku kwenu kuna hoteli ya resort. Ah, akaambia tuko na tulikuwa tumeshikilia ufunguo wa gari, sina gari lakini nimeshikilia ufunguo nikajulikana tu huyu ni mtu na pesa yake huyu mama. Tukaambiwa iko. Kaenda mpaka Nyali Resort pale ndani reception. Tukifika pale tukauliza hapa ndo Nyali Resort eh. Pakaja manager. Manager akija akona picha yako Lady Jacqueline, si ndio? Alikuwa na picha ya Lady Jacqueline.
Ameshewa hiyo live.
Ameshewa hiyo live yako na picha yako kwa WhatsApp yake. Akaniambia wewe si nimekuona katika hii video. Nikamwambia ni nini mbaya? Nikawaambia tunatafuta msichana amekuwa kidnapped na dadake ni kama wamekosana, so tumekuja tumrescue, nimetumwa na watu wa TikTok. Akaniambia kwa nini mnatuharibia jina? Kwa nini? So mimi nika tense. Nikamwangalia huyu nikamwambia Hapa naona kitu si mpoa. Nikamwambia tu move a step, tukimove gari ya polisi iko kando, wanawake watatu wa Kiswahili wamevaa mitandio na polisi wanne wanatoka ndani kwa hoteli ya resort. Tukaitwa, njooni, njooni. Mimi sasa Amal ati niende mimi, huyu akaniambia Amal twende, nikamwambia hatuendi, tumekosa Gilo, twende zetu kama Gilo hayuko. Mwenye tuktuk akatuambia nini? Ni yule msichana sijui kuna fujo hapa, kuna mapolisi yuko hapa ndani. So tulivyoambia tuko hapa ndani, mimi nao tukazubaa. Sijui tumezubeshwa na nini. Tukifanya hivi gari ya polisi ndio hii inakuja. Si ni mbio hizo zenye tumekimbia na pikipiki wewe. Huyu akaangusha mtandio na mimi nikatupa viatu. Nimekuja kupumzikia hapa. Lakini Gilo yuko na Kiki pale Nyali naye wako salama, lakini hayuko kwa Godhana to be honest. Wako hapo ndani. Juma polisi walikuwa wamejaa hivi. Na hiyo gari ya polisi imeandikwa Nyali. So huyo msichana wa OCS amekudanganya akakwambia OCS ajui, wanajua gari ya Nyali police station ilikuwa hapo ndani ya Nyali Resort. Mpaka wanasema watakuripoti Lady Jacqueline. So wamesema hivyo. Wanasema watakuripoti. Wakasema mwanamke will sue ametuharibia hoteli. Wamesema watakusue. Unanisikia? Sasa ujue utasue, utakuwa sued, picha yako iko huko.
Amal, umesema nitakuwa sued. Watanipeleka kwa koti.
Huyo manager.
Hawajui mimi ndio wanga na organize protests kubwa. Sisi Mpaka kanisa watanisiu ya na nini?
Muulize venye amesema.
Mimi ni yule Lady J wa kuvamia kanisa.
Mwambie venye amesema.
Alikasirika.
Mwambie alisema nini? Zungumza venye amesema. Amesema tutamsue mwanamke
kwa kutuharibia jina ya hoteli.
Kwa kutuharibia jina ya hoteli. Sisi tukamwambia huyu mwanamke sasa ameharibia jina, ni venye ameambiwa huyu demu yuko hapa. Mwenye tuktuk naye anatuambia kama ni hiyo story ni hapa hapa mapolisi wale.
Haya, nangoja barua yao ya koti. I'm waiting for their court letter. Nangoja hiyo barua. Ja, chukua mic. Kuna nini? Kuna mvua hapa ile mbaya. Mvua inanyesha huku ile mbaya. Ja, chukua mic. Ja, mic yako.
Nasema hivi. Watu wengine ambao wamekuwa kama waganga, kazi kutapeli watu, wakafikiria watapeleka utapeli polisi,
Section free Lady J, free Lady J.
Kimewaramba. Watu ambao wameparara kweli kweli, Wakamba wameparara, wako hapo wanakimbizana ati oh, tunajua Sonko, oh, tunaenda kwa governor. Kimewaramba. Mimi nishaingiza zangu kamili. Chekesha tena nalo. Ai, lete raha Lady Jacqueline we. I love you you. Kimewaramba.
Anyway,
Niambia ninyamaze uingize pesa. Draft Muli, umeniambia ninyamaze uingize pesa. Muli
okay, so first of all, ngoja Amal. Amal, nataka kuongea na Sanech. Sanech sasa. Sanech, can you hear me? Sanech. Kwani Canada ni saa ngapi guys? Hi, can you hear me? Sanech.
Give me 20 minutes.
Yeah. You okay? Okay. Okay. Aya, Judge, we are waiting. We are waiting. Na ngoja kupigia nani Kiki the boss queen. Kiki, I'm calling you in a few. Ushike simu yangu tafadhali.
Because mimi amenipigia direct, mimi amenipigia direct. Amenipigia direct. So ile demo alikuwa hapa ndio akaharibu hatungeendelea. Na alikuwa anajua niko live. Si ati ajua, hata ameandika akaniambia Mule knew you are live. Unaelewa? So huyo dem alikuwa anataka nini ndio ametukatizia. Otherwise mpigie. Mimi I think this case, and guys, whoever is sent free Gilo aende kwa Samir. Aki ya Mungu unafaa yani ugongo na gari asubuhi mapema. Yani ugongo na gari kabisa. Yani hata usiwe onekana.
Guys, mkumbuke huyu judge na Samira hawapendani na wasikizani.
No,
guys, don't forget that. Msikumbuke hiyo.
I won't be offended.
What Makes Judge Muli think he is a better man than Captain Samir?
I won't disrespect you. Lady J, disrespect. Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, ngoja.
Nini inafanya Judge Muli anadhani yeye ni mwanaume kushinda Samir?
Lady Jacqueline. Yes. Lady Jacqueline, wacha kuambia kitu.
Samir amezalisha mtoto na amezalisha ana benta.
Lady Jacqueline. Oh yes.
Yaani mwanaume mwenye anaweza zalisha na benta.
Anazalisha na umuite Bilikimo.
Judge, nakwambia roho safi.
Yes, unazalisha wajinga kwa sababu wanaanza kutukana mama yako.
Huyo mwanamke bado, huyo mwanaume bado ni mwanaume kukushinda.
Si mwanaume bwana. Anatukana mama ya mtu.
That is a man. That is not
No, it's not. Haya, ngoja kuulize kitu. Haya.
Yeah.
Lady Jacqueline, nataka wanawake wote mnichukie leo. The only woman ambaye wana recognize kwa hii dunia ni mama yangu. Wengine wote I don't recognize you. Sikiza, nikwambie kitu. Wewe umesomesha na msichana wako ambaye ni rafiki yangu ambaye tunapingananga wakati wa Israel na Palestine. Sawa sawa. By all means unaweza mpatia Samir. Koma. Koma wewe mwanamke. Koma.
Listen, Judge, listen, at the end of the day, wacha wanawake wa make your decision, sio wewe.
Ndio nakwambiaje, wewe unaweza mpatia.
Wewe hujui nguvu ya kiume ya Samir, hujui nguvu ya kiume yake na utajua.
Nimekuuliza swali.
Wacha wanawake wa make your decision, si wewe.
Wajua una reason vibaya.
Si wewe.
Lena ndiwe ukena.
Anapigwa, apparently Gilo anapigwa guys. Anapigwa. Hebu wacha nione kama nani. Geoffrey ndio huyo, Mkisii ndio huyo. Wakisisi wametuweza hii TikTok. Wakisii wametuweza hii TikTok. Amali pato hapo. Haya, Geoffrey chukua mic. Hebu aibisha Wakisii, endelea kuaibisha kabisa. Twende nalo.
Wakisii mimi tabia zao zimenichokesha.
Aha.
Mi mwenyewe siwezi kuingililia mambo ya Wakisii.
Yeah.
Wakisii wanakuwa kama wanawake.
Guys.
Mi huwezi niambia kuna Mkisii mwanaume sasa. Mwanaume Mkisii ni yule anatulia kwa nyumba, akiona wanawake wakipigana anatulia kwa nyumba, anangojea bibi yake amtwange kwa nyumba.
Poleni, imeni kick out, imeni kick out. Poleni, endelea Geoffrey. Ongea kama yes.
Yeah.
Ongea kabisa.
Mwanaume anaingia TikTok anaanza kutesa watu mpaka wapigane mpaka sister yake auwe mwingine. Ah ah. Si yuko. Wacha nikwambie hapo si yuko. Mimi nakwambia ningemea matiti. Ningeinulia Samiri hivi ni muraani. Ni vile matiti yalinikosa. Mimi naweza twanga hii makende ni kirani Samiri. Hey! Kwani anapigania huyu msichana because anajua huyu msichana kwao matajiri hivi. Watu walikuja hii TikTok kutafuta pesa ama tulikuja kutafuta wanaume wanapiga nduru online. Seriously, Lady Jacqueline, Amali Songo unafaa kutoka hapo kwanza uende uambie Kiki na mimi nipe hata 20,000. Hii mambo ni kutafuta hela bwana. Sio vitu hapa kukimbia na pikipiki hapo ti. Mafuta itaisha kwa hata hapo ukiambia Kiki, jamani Kiki mimi niko zaidi. Wewe endelea kulalia Mombasa. Mimi ningekuwa hapo Mombasa.
Ni mjinga wewe Masonko nawe.
Ningelalia pikipiki nikienda pale kwa mlango namwambia sister.
Na nimemwambia na Kikamba, nimemwambia na Kikamba, Geoffrey nimemwambia na Kikamba nikamwambia ruka pande ya Kiki ndio kuna kakiru.
Ama yani uone bonge hivi hey, hapo Amali Songo ukitoka hapo bila hata 50,000 hauna akili.
Mjinga huyu.
Endelea kuambiwa hapa sijui ngiro free, ngiro free. Hey. Mi mwenyewe nitageuka watu wa kila 50 mpaka nainua mikono nasema ha, sister sisters. Hey. Sasa hawa wanakuambia utazunguka na pikipiki za wenyewe zikisha mafuta ni wewe unalipa.
Guys, Gilo iko hapa, Gilo iko hapa. Wacha ni ama huyo ni Gilo fake.
Pandisha, pandishe.
Huyo ni Gilo fake kama real.
Pandisha no, hebu angalia akaunti yake. Ama haya, shukisha Masonko, upandishe nani,
Haya, wacha hebu niangalie. Nimemwona. Gilo, kama uko
Amali Songo hawezi
upandishe.
hapa request.
toka hapo, najua nangoja hela. Huyu hawezi toka.
No, shukisha.
Ah, yuko ni yeye guys, ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Haya, pandishe, pandishe.
Alego babe, I'll take your box please. I'll take your box.
Na tupatie box. Ama Sonko tupatie box.
Haya, nimeshampatia, nishatoa ichukua ya Lego babe. Agilo ndio huyo.
Waganga waende, waganga waende.
Hiki pesa uko hapa jamani, tutumie hata 20,000 20 mimi nakuomba msamaha.
Ah, ni yake.
Jafuri wewe, Jafuri utamea matiti lini? Utamea matiti lini jamani?
Nitamea.
Saa ngapi?
Gilo, wacha nikuambie wewe ni mtoto wetu.
Mnapigania nini huku?
I love you.
Kweli change.
Pia hakuna
Gilo nitumie maziwa.
Eh?
Hebu kwanza nitumie 10,000 jamani.
Gilo nitumie maziwa Gilo.
Nataka kuongea na Kiki.
10,000 peke yake.
Apologize to Kiki.
Gilo nitumie maziwa Gilo.
Nasema nilikuwa nasikiliza.
Namba, guys.
Mnapigania nini? Nilikuwa nawasikiliza hapa.
Sasa tunataka kusimpia bibi ya gavana.
Hebu wewe tuletee Gilo hapa.
Nalo.
Hakuna maneno.
Hebu fungua kamera Gilo. Sasa tunataka kusimpia bibi ya gavana.
Rafael Ndebesi.
Mnapiga bibi ya gavana. Nani huyo anasema si bibi ya gavana? Anaongelelea wapi huyo? Mwambieni kwanza bibi yangu.
Hebu kamera to apologize to bibi ya gavana please. Hapo sasa.
Kare, kare muge. Muge kare.
Hapo sasa.
Yaani watoto walizaliwa kwa
Hapo sasa. Ati free Gilo.
Nimetembea na pikipiki nikiambiwa ni kurescue.
Hapo. Hapo, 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 ashawo, ashawo, hapo, ashawo, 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 hapo, ashawo, hapo.
Gilo, nitumanie soda. Gilo, nimetolewa hapa.
Ati huyo
Kiki jamani, mtoto wetu usituache nyuma.
Eh.
Ati huyu apelekwe Kisii kwenda kulima. Koma, uende Kisii kulima.
Lady Jacqueline ongea. Lady Jacqueline ongea penye mmenitoa mbio.
Hilo tulitoa Amala kuja kurescue. Amala amekuja amekutafuta mbio.
Amara anasema mambo ya uongo, hata kama ni kutetea mtu hiyo, acha jamani, usiharibu.
Amani amesema atoke hapo, mpe hata 10,000 jamani, aende akunywe maji amesunguka.
Mambo gani ya uongo?
Ende salon.
Eh, haki.
Hata 5,000 pekee. Ah, hebu niitie kibibi ya gavana.
Unaona Amani vile nimekutetea.
Jamani.
Sasa pikipiki
Nipeleka polisi. Unaona pesa yenye Kiki ametumwa na bwana yake saini.
Alafu habari saa hii wamekuzunguza na pikipiki embuti. Saa hii ona pali una
Alafu Gilo nipatie Kiki tu apologize.
Alafu wameenda polisi wakafukuzwa. Wameenda polisi wakafukuzwa.
Nipatie Kiki.
Nataka kuuliza Kiki
Nipatie Kiki. Niletee Kiki, nataka kusema pole. Guys, bibi ya gavana
Tupatie Kiki, tupatie Kiki.
Kiki ni kila kitu.
Tupatie Kiki, tupatie Kiki.
Gilo, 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 I came to you to rescue you. I didn't come to anything.
What?
I was told come
Ulitumwa na nani? Nani alikutuma?
We Rafael, Rafael si nimetumwa. Wacha ujinga wewe umbwa.
Na nani? Na nani?
Ni sisi tulimtuma judge. What are you on about?
Mnahusika vipi? Mnahusika vipi mambo ya familia za watu?
Kwenda huko.
Sasa
Wewe sema tafuta
Sasa unaharibu maneno.
Na wewe Alma, ni wewe nimekuja.
Unaharibu maneno wewe sasa judge.
Haya.
Unanitetea vipi mambo ya familia ya Kiki? Kusema mambo ya uongo. Eti kuna mtoto na Baola. Baola ni driver wa Kiki.
Eh, Baola dereva Kiki.
Sina mtoto na Bahola, niko na mtoto anaitwa Bahola. Gilo, I can't say here.
Uko na mtoto ulizaa na mzee unaitwa Baola.
Siwezi zungumza.
Moderator, wangu hapo amekuja.
Njoo nyuma ya tent.
Ukapatikana mtoto.
Mwambie Gilo, Gilo, mwambie ampigie Sonko aulize.
Prince Mickey.
Ngo gani wewe tuko teka godana, godana ndo mpango mzima.
Mimi wacha nikuambie.
Wewe Rafael,
Godana mpango mzima.
Kiki kama uko hapo, Kiki kama uko hapo kando, toka tuma Range Rover ya Nyali ibeba Malisongo, alafu Lady Jacqueline wavuta.
Imepakiwa hapo.
Thubutu, we, we, never. We, mimi ni moto wa kuchezea mbali.
Unasemaje? Wale wa free Gilo wako wapi? Oye! Free Gilo my ass.
Raf Muli, tulisema nini?
Niliwaambia, mimi nilikwambia I'm the only educated man in TikTok. Niliwaambia no free Gilo.
We kwenda, we ni mbea, we not educated, we ni mwanamke.
Gilo.
Lady Jacqueline.
Kiki, oye.
Ngoja, Yami, ngoja, Yami, kuna gifta wangu mmoja nataka nimpatie box.
Lock Gilo.
Sana acha nichukue gift box yako tafadhali.
But hata mimi nikishuka nipandishe.
Nilete gift
Niko karibu kukimbia kwa job.
Ona nyumba.
Hapo sasa.
Ona nyumba.
Kuja hapo naweza jitwanga kwa hiyo kona tu peke yake.
Ona.
Wa?
Ona nyumba tunapanda juu ya stairs.
Ona kitu hapo rudishwe Kisii.
Na mimi nimeenda kwa nani alikuwa kwa yuko.
Hakuna kurudi Kisii.
Si yako.
Ona nyumba.
Amani wewe umetumwa mlolongo.
Bado utaenda ukiwa umeparara hivyo aje kwa gavana wewe una simu wewe.
Ni vile sitaki kuwapeleka bedroom, ningewapeleka.
Ndio nasema Amana ataenda aje kwa gavana akiwa ameparara hivi?
Hivyo hivyo na hizo lines zake.
Mimi nafunga, sitaongea.
Anajua
Amani, kwani ulitupeleka wapi? Hii ni nyumba ya kifahari. Wewe ulitupeleka wapi kwa ghetto?
Kifahari.
Ni kwa gavana nyumbani kwa gavana.
Tunapandanga hapa. Tunapandanga hivi Geoffrey.
Unaona?
Sonko mjui
Hapo sasa
Si kwake.
Tunapandanga hivi.
Kwa nyumba nyingine hiyo.
Jamani.
Kwa nyumba nyingine.
Sonko alitupeleka kwa ghetto.
Ni mwizi huyu Sonko Masongo guys.
Hizi hazijatandikwa lakini nitawaonyesha.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, utakuja kunituma.
Niliwaambia kipindi. Nilikwambia kipindi.
Utakuja kunituma kama hii ndio malipo yenu.
Umeniamini? Umeniamini?
Nimewapeleka.
Did you trust me now? Do you trust me?
Hapo si kwa gavana.
Kipindi.
Ndio hiyo.
Hapo si kwa gavana. Hapo si kwa gavana. Hapo si kwa gavana. Hapo si kwa gavana. Hata mumesikia Baola akiniambia Mike umefika nyumbani kwa mzee.
Dunga unuse.
Si mumemsikia Baola mwenyewe.
Dunga unuse.
Si mumemsikia Baola kama umefika kwa mzee umekuta
Baola amejua uko live unamsengenya hapo, tumepigia Baola. Baola hata niko na recording yake akisema wewe unaongea kama nani wewe mwanamke mjinga unaongea kama nani?
Hapo si kwa gavana. Hapo si kwa gavana. Gilo, hapo si kwa gavana.
Ni kwako kumanyoko.
Gilo, hapo si kwa gavana.
Ni kwako. Ni kwako.
Hapo si kwa gavana. Mimi nimetuma nikusaidie, na kama Lady Jacqueline unanituma ni rescue mtu alafu unakuja unazungumza, that's not fair.
Kwako. Ni kwako.
Mimi
Unanisaidia kama nani? Unanisaidia kama nani?
Muulize kama wewe Gile na usiniletee bwana. Wewe pia tuma polisi kwangu kama mnajiamini. Tuma polisi kwangu kama unajiamini.
Unanisaidia kama nani? We ni mama yangu.
Kama hiyo
Bwana yangu atanisaidia na sister yangu atanisaidia.
Tuma polisi.
Wewe unaingilia unaingilia familia wapi?
Tuma polisi kwangu. Mimi si hapo ni BNB. Hiyo ni BNB.
Ndio huyu mrembo. Ona
Kiki wewe nimekutetea hakuna
Ona malkia jamani.
Hiyo ni BNB. Hiyo ni BNB.
Wewe nyamaza.
Hiyo ni BNB.
BNB ya kumanyoko yako.
Sikiza, mimi ona, wewe ni umbwa sana. Wewe sikiza, kama mimi naishi chokora kama wewe.
Umbwa nani?
Do you think that I'm chokora kama wewe?
Wewe
Do you think that naishi chokora kama wewe?
Tuko raha.
Just look my Wewe ni umbwa.
Sema unataka bwana wenyewe.
Do you think that I'm like you? Do you think that I'm renting and
Unataka bwana wenyewe, kazi ni kutombo ukiachwa. Unadhani hatujui story yako? Sasa
I'm married.
Married.
I'm married.
Na unapigana na bibi ya wenyewe. Wivu.
Nimepigana na gani? We Gilo, wewe Gilo, nilikuja kwa wema.
Wewe, wewe usiniletee wewe, wewe usiniletee wewe. Wewe unanitetea kama nani?
Gilo, tuma polisi.
Kurambe.
I'm dare you.
Masongo je kikurambe nilikwambia Kikamba.
I'm daring you. Wewe na huyo na kudea.
Nilikuambia Kikamba.
I'm daring you.
Nilikuwa shapigwa simu mimi.
I'm daring you.
Wewe, unakaa
Hiyo ni BNB. Oh, BNB.
Unakaa mchawi.
BNB. Huyu ni msichana kutoka Tana River. Huyu ni msichana kutoka Tana River na ako hapo kwa BNB za governor. Hiyo ni BNB. Wacha urongo umbwa.
Unajua BNB za Unajua BNB Ona
BNB. Si hizi za governor.
Tunazijua in and out.
Tunajua in and out. Maumbwa nyinyi.
Hapo kando mnakaa mama nyinyi mmekufa marehemu, matakataka umbwa hii.
Hapo si kwa gavana. Oh, ni BNB umbwa takataka. Kwenda.
Nafaa nikae kwa Kiki anafaa kwa BNB.
Dare me. Dare me.
Kiki anafaa kwa BNB.
Dare me. BNB.
Bibi ya mtu bomba, bibi ya mtu bomba.
Dare me.
Acha
Unaona Kiki, mimi na respect it through my heart.
Toa certificate.
Mungu
Kiki, Jeffrey unaona aje?
Yaani mimi
Many polisi hapa. Mbona ulikuwa unajiua?
Yaani Geoffrey.
Ulikuwa unajiua. Mbona ulikuwa unajiua?
Ningejua nilifanya hivyo ndio sister yangu niachilie. Mambo ya familia ikuhusu matako hii kumanyoko. Mambo ya familia inakumia wapi kwa matako kwa mkundu?
Wewe ni ng'ombe.
Inakumia wapi?
Wewe ni ng'ombe.
Mimi ni ng'ombe, wewe ni ng'ombe wapi?
Kwenda. Wewe ni ng'ombe.
Kondoo, takataka.
Unalishwa takataka hii.
Afadhali ng'ombe kuliko kondoo.
Mwambie basi bwanake, ona, ona.
Kondoo haijui kitu. Kondoo haijui kitu.
Siko Kwenda.
Kondoo hata unaweza ipiga na gari.
I was there before Kiki.
Haisongi.
Kwenda.
I was there before. Sasa yuko wapi?
Mimi siishi nyumba ya kukodisha kama nyinyi.
Kama ulikuwa sasa yuko wapi?
BNB.
Uko wapi?
BNB.
Ni pesa ngapi umetumiwa sahihi?
Sawa, chukua.
Nikuonyeshe.
Sitaki pesa.
Nikuonyeshe.
Una pesa kunipa mimi, sitaki pesa.
Anapewa every week 1 million.
Sitaki pesa.
Uko wapi?
Hao ndo wanataka pesa, not me.
Takataka ama bia yeye
Hao ndo wanataka takataka, ni wewe mwenye kutumia filter.
Ni wewe. Wewe unaingilia vita za watu za familia.
Kachieta. BNB. Oh, BNB mnibabaisha.
Una aibu mwanamke.
Mimi hamutanibabaisha.
Unaingilia vita za familia. Una aibu ukikaa chokora.
Takataka ulikuwa unataka kujiua.
Chokora matanga umbwa. Nijue nisipojua hujanizaa, umenizaa.
Chokora mwenyewe mimi namiliki mansion. Namiliki mansion.
Umenizaa inakumia wapi?
Namiliki mansion.
Umbwa hii.
Wewe Amali Songa amezunguzwa na Lady Jacqueline pikipiki mpaka ikaisha mafuta kwa njia akashuka.
Namiliki mansion.
Lady Jacqueline, sitakutukana, wewe ni sister yangu mkubwa, wewe fanya kazi yako, lakini Lady Jacqueline, simusaidie Gilo yawa.
Hapo sasa. Hey, jamani mimi natetea pali kuna unga. Mimi sitetei pali.
Mimi sitaki lakini to be honest, ongoja.
Wewe na wewe Geoffrey na unga wewe nawe. Ah, tuseme ukweli Geoffrey.
Kidogo
Me, I'm not
Geoffrey.
Mimi kitu nimesema kutoka mara ya kwanza.
Geoffrey, mtu anatoka wapi? Amekuja hapa amesema alikuja kunisaidia mambo yote ameongea.
Gilo nyamaza. Geoffrey nyamaza. Ah ah. Geoffrey, tuseme ukweli mbali na unafiki. I was not in the platform. I was not in the platform.
Unajua
Ngojeni, nyamaza kwanza. Rafael Kilia.
Nyamaza Nyamaza nikusikilize.
Rafael Kilia, Rafael. Rafael Kilia, ngoja.
Umetoana wapi na familia yangu mpaka kunifanyia video mimi?
Ongoja, ongoja.
Una uchungu gani na sista yangu wewe?
Mimi Sikiza Gilondo na kueleza. Sikiza kwanza ndo unijudge. Sikiza, nitakupatia time unijudge. I was not in TikTok, eh. Kitu ki happen kama mtu ameshikwa na polisi, Lady Jacqueline ananitafutaga, Rafael Mula ananitafutaga. Niende nisaidie kama mtu ameshikwa. Mimi nikipigiwa nimeambiwa uko Nyali police station umeshikwa.
Hao ndio lawyer wako. Wewe ndio lawyer, wewe ndio lawyer wewe.
Nimeambiwa uko Nyali mimi si lawyer. Niende nihakikishe kama umeshikwa kweli. Umenisikia?
Unihakikishie.
Nikamwambia hata siendi na gari. I'm going to pikipiki.
Unajua
Sasa makosa yangu Geoffrey iko wapi?
Makosa ni hii. Umeletaje sister yangu kama mmekuja kuongelelea? Ungepanda pikipiki unakuja kuniona, lakini kukaa kusema eti hivi hivi, Kiki ana watoto sijui watoto.
No, aliongelea sister yako, it's not me.
Unajua.
No. Sister yako ameongelelewa na UK, sijui anaitwa Dr. nani hapo. Ndio ameanzisha story za sister yako, not me.
Nimekuona vizuri unaenda kuoneshana huko manyumba.
Wacha
Eti hapa ni kwa mzee, hapo si kwa mweshi.
Ya Bahola ni mara ya pili. Bahola ndo nikapigia nikasema hapa acha niwahakikishie, nipige simu tuhakikishe kama ni bibi ya governor. Ndo nikaweka loudspeaker, my friend. Usikuje kunitukania hapa na mimi nimetoka hapa kwa wema. Lady Jacqueline, speak the truth. Mumenitoa kwangu.
Acha nikuulize. Baola amesema nini?
Nikiwa na huyu msichana.
Baola sasa hivi nimempigia akasema.
Unasikia?
Baola amesema.
That's not right. Lady Jacqueline, utakuja kunituma mahali niende na nikatae kwenda.
Ungekuja hapa kuanza kusema eti Ungenyamaza.
Lady Jacqueline, that's not fair. That's not fair.
Amali.
Mumeniambia nimpate Gilo anaumia. Lady Jacqueline, mumeniambia nimpate Gilo anaumia.
Usilie jamani.
Lady Jacqueline, mumeniambia nimpate Gilo anaumia.
Amali, ngoja, ambaye
Amal, Amal, Amal.
Kisi kutetea.
Lady Jacqueline, wewe ni mnafiki.
Lady Jacqueline. Lady
Ngoja niongee dakika moja tu,
Lady Jacqueline, mimi sitakuja hapa.
Angekuja anifuate sikukuja kuongea.
Nipatie dakika moja, nipatie dakika moja.
Enda pole pole.
That's not right.
Haya, mimi pole pole, wacha niongee kitu.
Nitafuta. Na mimi ndo nawaokoaga hapa.
Wacha niongee kitu, wacha niongee kitu. Amali, mute Amali kidogo. Mute Amali kidogo, it makes sense. Okay, nasema hivi.
Rafael, Rafael, sikwenda ongewa hivi.
Gilo,
Mtakuja nitafuta.
Ngoja, haya, ambaye tena banini mwitu wa mwitu. Tukisie. Ngoja, iko hivi Jilo, nataka uelewe hivi. Vile ripoti ilikuja ilikasemekana kwamba umeshikiwa marisasi na unafukuzwa, huyu tukamtuma, akatumwa na Lady Jacqueline na watu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.